Ako juu ya mti.
Zinamwaktia.
Huko kuna mzee anaweza mwokwa huko.
Yeah.
Ziruka.
Ai, ai.
Yeah.
Aliingia poa.
Eh.
But somehow it got loose.
Mm.
The protective gear. That to be a bed sheet.
Mm.
Hey, you guys, they took their time, you
Tagro.
Mm.
guys. Ilikuwa ni ta.
Yeah.
Anapiga tu nduru huko tu. Anaambia, shuka pole pole usianguke.
Ay, ay, ay.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Oh, so kabla tuendelee, wacha tukuremind kuwa Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down December 21st at Nairobi Cinema. Regular tickets going for 1500 shillings only, alafu VIP zina go for 5000 shillings only. Kuja tubaki tumecheka kidogo, 'cause vile tulisema pia kuna program tunaita SAD, SAD. Are you sad? Then sponsor a dude. Sinajua?
Aha.
Yeah, jo, sponsor a dude kama icheke kidogo, 'cause Ruto ameamua jo hacheki na sisi.
Mm.
Ameamua saizi anaingiza mikono kwa mfuko. Yaani saizi KRA wameniingia kwa mfuko mpaka niko like umeshikilia sehemu nyeti. Hey, achilia. Achilia kidogo. Yeah.
Wako like tunashikilia hapo.
Yeah.
Mm.
Yeah, jo.
Wanafuata maagizo.
So hiyo ndio kitu ina happen. So make sure tumepatana December 21st, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4.
Yeah.
Iko Nini.
Eko nene.
Iko nene.
Nene.
Alafu kitu moja ile wasezi jua ni ukiangalia the four of us, alafu sikia one of us was celebrating Halloween. The last person you'll think about is the one who was celebrating Halloween. So kila saa jui ni Thursday night tunadungia Rapture, tuko like, hey, buda jo, kesho ni public holiday.
Mm.
Uko area gani? Raia iko amata Halloween party.
Yeah.
You guys, kumebadilikaje jo you guys?
You guy, ubabi imeingia.
Eh.
Siku hizi tunachezea America, you guy.
Mm.
Officially tumehama from Rastafari. Unajua dude za Islando tunakwanga always tuko
Mm.
Jimmy Yaka.
side ya Selassie. You guys said tuko side ya Halloween kiasi. Raya zilikuwa zinatembea street. Ni aje buda, Halloween leo uko wapi? Naambia niko magizani mtu wangu. Buda jo, inabidi.
Yeah, but uko unasema mademu wa ghetto wanafikiria Halloween ya kupatia na gifts, eh?
Inabidi. Mademu wageni nafikiri Halloween ni Valentine, you guys.
Mm.
Where did you get for Halloween? Naambia sijakubaia kitu.
Eh.
Unajua mamanzi unajua ka holiday unajua tu ni presents, you guy.
Mm.
Yeah. Okay, 'cause
Kwako?
Tulikuwa.
yeah.
Kejani mli celebrate?
Kejani zi. Raya zangu sitaki zijue hiyo holiday.
Mm.
Raya zangu bado sitaki zijue.
Kwa nini?
You guys, niliingizia jo, watu wako na damu. Ninajua nicheki hizo mapicha nikaona Lady Gaga jo anakaa ni kama mtu ametoka kwa butchery. Nikashindwa ni gani hizo.
Yeah.
Siwezi taka mamjuni wajue for now mpaka wazeeke kiasi.
Okay.
'Cause kitu funny na kuwa invited Halloween. Hizi nini za mababi. Unajua maybe unaweza fikiria you're celebrating small wins, you guys.
Yeah.
So you just show up. Hujui party ni ya nini.
Mm.
And then utokee guys wako like, oh my God.
I like your style.
Who are you supposed to be?
Hey.
Like Ian.
Sura ni ya Halloween hata before.
Niko like Ian.
Hey. I showed up as myself.
Yeah.
We're wearing the costume of life. Vile mwambiaga sejo. Kuna ngoma moja exhibit, shit is moving at the speed of
Yeah.
Speed of life.
life.
Mm.
Hey, uko like, hey, hey.
Mm.
Shit wanakani. Alafu hey, Rapture, unajua kile unasahau ni on 31st October ilikuwa pia the same night ile katikati ya usiku tuliambiwa the next day ni public holiday,
Yeah. Mhm. Mm. Mm.
Mm.
na ilikuwa ya kuswear in Kithure Kindiki.
Mm.
Mhm.
Mm.
So ilikuwa demu iko nafaa kuuliza, what do you have for me? Ambia Kindiki. Nataka tu kukugonga.
Ah, hiyo ni guarantee, you guy.
Kindiki the you guy.
Kindiki lazima apatie, you guy. Hiyo ni guaranteed, you guy.
Umdeputize, eh?
Ah, lazima. Lazima to deputize, eh?
Yeah.
Ilikuwa siku mzuri, you guy.
Mm.
Ah, na hope Wakenya wengi wataanza ku get into the mood, you guy.
Mm. Ya Halloween.
Especially kwa mageto, Especially kwa mageto.
Mm.
Mm.
Raya zianze kutokea, you guy, unapata mtu amevaa kaa unajua ka skeleton tu kwa streets hivi za ghetto.
Mm.
Mm.
Hiyo ni tricky lakini jo.
Juu unaweza
Although
Si
tokea.
Halloween.
niliona skeleton ndio inashika kabisa majuu.
Hey.
But hii Halloween ya Kenya unafaa tu unajua wasovaa pia ka watu, eh?
Mm.
So zapata msee amedress up kama Obama nini.
Nani huyu mse wa Facebook, eh?
Mm.
This meta dude anaitwa Zuckerberg.
Zuckerberg.
Zuckerberg alitokea kama John Wick.
Mm.
Yeah, okay.
Eh.
Mm.
'Cause mi nasema juu nataka kusikia wase tokea jua ka William Samoei Ruto. Yeah, that's Halloween enough.
Ai, ai, ai. Ai, ai.
Yeah.
Eh.
But
Alafu tokea kwa mountain.
Mm.
baki umetokea kwa nini? But still hii story ya Halloween ilinikumbusha kitu moja. Of course hii ni zile one of those things where people celebrate na ni culture.
Eh.
It's a very American culture, but imeanza kuspread worldwide.
Mm. Yeah.
Imefika place kama South Korea. Majuzi South Korea, like a few years ago, kulikuwa na stampede South Korea.
Mm. Mm.
Juu zilikuwa zina celebrate. Afu I think there were too many people, sijui kwa nini ikahappen, watu wakapanic, kukakuwa na stampede.
Mm.
Because South Korea of course ni the one country limepoteza culture yake ikikame to Asian countries.
Mm.
Asian countries wamemaintain a culture.
Mhm.
Mm.
Wahindi jo, Wahindi majuzi walikuwa na trend jo, mliche kile story jo,
Mm.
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 kuna kuanga na shit throwing festival in India na raya utokea jo.
Mm.
Shit in your face.
Unajua sisi ukisikia like
Aziva.
Ai, ai.
ati, hey, buda ni aje, tuende turushe shonde hivi alafu turudi. Utakuwa, buda
So inatoka wapi?
inajaa.
So oh, fuck.
Inatoka wapi? Wanakam nayo ama?
Yes, kila mtu ana shonde unakuja nayo.
Ah, come on.
You guy. As in you can have a shitty day
Ni culture.
Ai, ai.
Na mmepatia watu airport,
in India.
Eh?
Eh.
mko na shida.
Yeah,
Manze.
Mtarushiwa shonde.
So unakamka umebeba ama ni kwa mwili ama ni kiraya?
vile tu uliita Adanistan. Suna kamjo ko ushashonde tayari.
Eh.
Alafu uko like Adani, yeah!
Eh.
Kana fly huko.
Ai,
Okay,
Yeah, so
ai, ai, lakini Wahindi je?
nishaenda.
Asia wame maintain culture zao kabisa.
Mm.
Sisi ndio tumenini.
Mm.
So hata South Korea wamepoteza culture.
Mm.
So hata vitu mob huko Christianity iko high kabisa.
Mm.
Mhm.
But ukicross tu ende North Korea jo.
North Korea, Kim
Yeah.
Yeah, kule jo God iko alive
Jong
Kim Jong Un.
literally jo.
Ah.
Kim Jong Un ndio God huko.
Un.
Eh.
Na iko alive jo.
Oh, ah, you guy.
Akipata pale umechapa cross, alafu sema thank you Jesus for this meal.
Mm. Mm.
Inatolewa kwa meza.
Mm. Wewe na Jesus. Eh.
Yeah, jo, ile.
Because ukisema about shit you guy, eh?
Eh.
Eh, you guy kuna msee anaweza tokea na shit ingine mpaka ugwae jo.
Mm.
Nakumbuka time fulani nilikuwa na testiwa ni H pylori what?
Yeah.
Yeah.
Papillovirus.
Yeah.
HPV. Okay, I don't know.
No, H pylori something.
Yeah, pylori. Oh, H pylori.
Yeah, H pylori.
Okay.
So unajua uchukua sample za stool.
Yeah, zandesho, yeah.
Yeah. So ushaipeleka stool sample?
Yeah, nishapeleka nikiwa mtoi.
Eh.
Yeah, nishaipeleka za school.
But sasa as an adult unaweza ipackage aje?
Si wanakupatianga weka spatula.
Sinapatiwanga kale ka kitu jo.
Mm.
Yeah.
They give you like the cup and like a
Alafu?
Mm.
spatula.
Lazima uende ukeke kwa rasa, ukaweke vizuri jo.
Mm.
Eh.
So zuri as an adult sijaibidi.
Eh.
Cause najua jo nanga ya saizi ni kubwa.
Mm.
No, like of course mi nilichukua tu ka gazeti nikasianga hapo.
As an adult. Mm. Mm. Mm.
Kwa ni tissue. Nilikuwa mbigi, I was in my early 20s. So alafu nikachukua nika scoop kadogo, alafu nikakarap.
Mm.
Nikapelekea nini huyo
Daktari.
Mm.
daktari. Kaniambia, bwana unwrap.
Mm.
So I'm not trying to cover my shit.
Mm.
Ndio, lakini kuna raha ilikuwa nyuma yangu.
Eh.
Kajaza.
It was some hot shit.
Imeform.
Ushache kidish. Ushache kidish vile unaonaga maji ikitiririka huko ndani.
Eh.
Hata ilikuwa shida kufunga. So heavy, hata ilikuwa na exchange mikono.
Mumbai, you guys.
So nilikuwa ananicheka. No, it was a heavy shit, you guys.
Ai, ai. Eh.
So mimi nilikuwa like, mimi nilikuwa na aibu fulani presenting my shit.
Alafu, see, he was a heavy shit and any bullshit.
Mm.
Like if you're shitting, yeah, we angusha tu ndesho.
Angusha kitu.
Yeah, jo.
You guy, that dude akatokea India.
Eh. Mm.
You guys shit throwing festival inaisha.
Ah, hata mi nishapeleka nikiwa mbigi. Umesema hujapeleka ukiwa mbigi?
That's deep peleka.
Ah, mi nimepeleka nikiwa mbigi mara kibao.
Mara mob. Yeah, nimepeleka mara mob sana.
Eh, mara kibao hata last year.
Yeah. All the time.
Hata this year. Nimekuwa hizo maeria.
Mi last year.
Yeah.
Nimekuwa hizo maeria.
Damn. Okay, mi nimekuwa lucky. Mi the only thing nimekuwa nikiduiwa ni hiyo tu ya
Mm,
Yeah, blood.
damu.
Oh.
Yeah. So hiyo nini, wacha niwaambie jo, ndio mnacheza jo.
Mi nimedu.
Mm.
So nini yenyewe inaitangwa Pidakala War. Yes. So Pidakala War, lakini originally sasa sijui kama watu tu ndio wako full of ish.
mm, mm,
Apparently mnafaa kupigana na mavi ya ng'ombe.
mm.
Oh.
So ni mavi ya Mungu jo. But sasa online ukienda
Oh.
Holy shit.
Mm,
Online ikienda ni raya zinapigana na ye, inafaa kuwa holy shit, basi hivo raya zinachapana na real poo.
Eh, eh.
So kitu ilinibamba, kuna kampandre fulani kalisema, "This is racist. How can you choose a culture that's worldwide and put it?" Was like, no.
That's your shit.
Like, yeah, that's the shit.
Where worldwide where? Worldwide where? Sisi ndio tumekata weight nje na hatujawahi jo. Sisi ndio tumekata weight nje huku hadharani, unapata raia iko tu hivi.
Mm. Like, yeah, like our shit just flies.
Na hata haiangaliagi jo.
Yeah.
Si unajua Afrika pia tunaiheshimu.
Mm.
Auangaliagi jo ukimaliza hadharani, unaenda kama umekanyaga. Unajipanguza kama umekanyaga, uangaliagi hata nini umeacha huko nyuma.
Uangalie mess.
Uangalie mess jo. Hii naye ni ya Wahindi.
Unafaa kuwa involved in pidakala.
Hii naye ni ya Wahindi tu.
Sasa
Wasituingize kwa hiyo ngori. Hii ni yao. Hii ni yao.
Pidakala war.
acha niwapatie story.
Yeah.
Ai,
Kwani wata confess ni?
Si TZ, TZ, si India.
You've been to India.
Mm.
TZ kuna kuwaga na culture fulani New Year's Eve.
Mm.
So just before 12 midnight watu hii tunaruhusiwaga kwenda kufanya vitu za ajabu huko nje, kuiba miwa za watu, mandizi.
Mm. Ni kaa purge.
It's like, yeah, basically it's a purge.
It's a purge, yeah.
Yeah. Oh, okay.
So mnaenda kwa shamba ya mtu, mnachukua miwa, mnachukua ndizi, mnachukua maviazi, mnatengeneza.
Ah. Aha. Mm.
So hiyo night waga ni mostly ya moto.
Mm.
Yeah.
Watu wamewasha moto mahali, mnachoma
Mm.
Mm.
maviazi, mandizi, nini nini.
Na bonfire.
So kuna group fulani ya Warui.
Yeah.
Watu hatujui hii story kama ni ukweli, but ni story tuliambiwa kama watoi na tukachukua tu ni ukweli hiyo.
Mm.
So one of our cousins, hiyo group ya kina cousins wetu, kuna mmoja every year akichoma ndizi zake ama viazi zake, the bigger guys wanakuja wamezichukua, wamezikula.
Yeah.
So eti kuna mwaka fulani mzee akashona,
Yeah, pidakala.
Yeah. Akakausha.
akaweka kwa moto
Eh.
kama viazi.
Shit. Some potato shit.
Akaeka katikati ya viazi.
Zi, akaichoma.
Eh.
So inakatuka viazi.
Some dry shit.
Oh shit. Damn, eh?
So the kabuli comes, anachukua viazi zake na ndizi zake, and that's one of the things.
Eh. Mm. Mm.
Yeah. Oh, so alikuwa ameiweka katikati ya the real shit.
Ameweka maviazi, anazichoma.
Damn.
Ai, ai, ai.
Now I understand. At
Eh.
Sasa
some point enough is enough.
Mm.
buli akakama akachukua hizo zote na akaishia nazo.
Mm. Mm.
Yeah.
Eti
So, oh, it's crunchy.
See, I think vile alifikisha karibu na mdomo akasikia hiyo harufu, akajua ni setup.
Eh. Eh. Eh.
So kwa Kichaga kuna kitu, yani ukijam kuna kitu mtu husema ni ka fuck, ni basically saying fuck, I'm going to kill you.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
So like, blah, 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 blah.
Mm.
Nikikushika nitakuua.
Eat
Hiyo
Ai, ai, ai,
shit.
time unajua namwambia nini?
ai. Eh?
Drop that shit first.
Ai, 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 ai.
Oh shit.
Yeah.
Nasikia kichwa inaniuma, but yeah.
So,
Mm.
So huyo kuzo alichoma shonde yake, ndio kabuli kakamu kaichukue kaa viazi.
Mm. Eh.
Juu alikuwa amechoka.
Oh, so basically alisema let me cook some shit up.
Eh.
Yeah.
Oh my God.
This shit has to stop. So, but hii kitu pia imenifanya nikakumbuka nikasema kama Halloween ni story na costumes, eh?
Mm. Mm.
Mm.
I feel like my people have been disrespected, jo. Na by people namaanisha the western area ya Kenya.
Mm. Mm.
Inamaanisha Wajaka, Wakisii na Waluya.
Mm.
Because tumekuwa tukido Halloween for a very long time, lakini nyinyi mnai disrespect because of the costume that we use.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So tumia costume inaitwa birthday suit, jo.
Mm.
Yeah.
Tunakuja uchi wa mnyama, jo.
Mm.
Alafu nyinyi mnaita night running. Kumbe ni Halloween. Yetu tu ni Halloween.
Raia zimekuwa zikicelebrate mbaya. Na ni usiku wa manane you guy.
Yeah, jo. Usiku wa manane unakaa, ile Jackie Vike alikuwa anatuambiaga Uluya nini?
Eh? Eh?
Raya inakujaga tu na nyamba
Mm. Mm.
Mm.
Kwa mlango.
kwa mlango, jo.
Mm.
Alafu inatoka mbio ikicheka.
Eh.
Kisikia. So ukisikia kuna shootout Ujakani.
Eh.
Yeah.
Different.
Uluyani.
Night running manze.
Hiyo ni Uluyani.
Hiyo ni Uluyani.
Ujakani si unajua tu si ni watu wa kidi. Alafu sasa si ni watu wa kidi. Alafu ujakani juu unajua Moi alitutesa. Moi alitutesa mpaka vitu suchu kaa success. Si success huko nje. Nyinyi unajua ndio mnakuwa huko nje mko Luo pin. Si tunajua ni tagro kwa ground vitu ni different. So ujakani unapataga raia ikijenga keja alafu ikuwe na roof ni mabati. Usikie Ogero ot mabati. Ametengeneza nyumba ya mabati.
Ot ni nyumba.
So mabati inakuwaga sasa wewe uko respected, si ndio? So as a respected dude, so unajua anaturingia kwanzia tengeneze nyumba ya mabati. So ka naitrana kataka mnamawe kairusha tu ile ajili mabati waga. Hapo unajua sujua kudilna kurusha mawe tunajua. So raia inaweza kama hata ili kutengeneza ngoma juu hapo by the time unatoka nje.
Kwa noi tu.
But sana another thing pia juu ya night running waga like people marry into it. So dem akikuja siku ya kwanza mnafanya ngono. Alafu ile time bado uko uchi wa mnyama unaambia unajua mimi nakupenda, nataka tuishi pamoja mpaka siku ya mwisho. Sasa mimi niko na siri. Na siri yangu ni nikitoka usiku natembea na sehemu ya siri ikiwa nje. Twende. Kama unajua dem lazima kusupport.
Na kingoa kuisha.
Waga ni lazima muidue as a couple jo.
Oh, lazima.
So raia ikitoka inaona figure 8 na 1. Inaona kabisa na 1. Unajua mwanaume mwanamke.
Si lazima hapo pia uchague dem fit.
Itabidi azoe kukimbia. Itabidi lose weight jo.
Ndio kuna zile do they clap? Anaweza kuwa na shida mbaya. Imagine anakimbia kazi na clap.
And then akiona mbio utamwacha tu ama.
Yeah, sasa inabidi like akikuja tu ni culture sasa. Ajue like you marry into it. The same way kuna kuwaga na inheritance. The thing una inherit from your family, you get any night run. Watu wa Rigathi wanaambiwa okay, hii ni shaba yako na hii ni shaba yako. Na hii shaba extra ni nani? Kwa watoto wa Delita sasa. Hii ni yako. Yote wanaambiwa hivyo. Wewe unaambiwa fua nguo tuende tizi.
Your time has come.
But ocha kwetu hakunaga night running juu kuna mawe mob jo ocha kwetu. Ocha kwetu hakunaga ere kidi iko tu hapo.
There was a failed night run.
Yeah. Paka I feel like sisi tungekuwa wajaka wangekuwa see this like hatuko na these useless leaders wale ukam kuambia wajaka sijui nini. Kujenga ocha kwetu inakuwaga very simple because mawe ni mob. So ni vitu ni mawe unaweza jenga nazo. Nishaonaga makeja Europe nikona kuna kuwaga mawe zinatoshana hata hivi.
Oh, tule tu.
Like ni bigi. But unapata tu ziko watu wanazitembea tu juu yake. Unacheki kuna kuwaga na like a lot of whatever, but hiyo sasa ni ujaka ni kwetu, si ujaka na ni kwote.
Okay.
Kuna kuwaga hivyo. Yeah, but night running ni that's culture, but
But how do you spot one? Like, do they identify themselves? Ama?
They just show up. See, amjuangi. Unakuwaga tu a quiet neighborhood, then one day unasikia raia iko hapo nje, "Hey!" 'Cause waga na make noise alafu wanagonga mlango ama wanarusha mawe kwa roof. Alafu sasa wanatoka mbio. By the time unafungua mlango hivi waga hauoni raya.
Ni
Ni raya niko sure hata inaweza kuanga iko ni career ni night run. Ina watch 100 iko Omanyala marchia. 'Cause iko sure inaweza toka. But now not the right conditions. Iko imeenda pale Olympic iko naweza kimbia uchi. Hapo ndio najua this one.
Ni serious
Kuna kuwaga na theories mob. 'Cause another theory wagati night runner kikam sembe ivaki.
Shit.
Yeah, ati mnaweza kuwa hapo mnapika sembe hivi kwa like ndugu, siutembee kidogo nje. Raia inatoka nje, ugali imeiva.
Alafu ivane.
Huyu ndio.
Kwa bahati mbaya ivane huko pabaya.
Ukemea Ukemea usiku.
So wasapere mnaga any version of night running nini?
Zijo.
Yeah. Hakuna raha tu sumbuase usiku na simu hizi.
Ni mwizi tu.
Ama hakuna any weird culture.
'Cause ule mwenye nilisikia alikuwa na hizo traits, alikuwa ni mwizi still. But sasa yeye the reason alikuwa ndethe ni the fact that akiiba ilikuwa ni defense.
Akishikwa alikuwa ameji apply oil all over.
Oh.
Mm. Adama Traore.
So yeye akishikwa
Siku hizi pia za kwa bidii.
Eh.
Baby oil. Eh.
sa akihepa,
Mm. Mm.
ukimshika anaweza
Mm.
Inateleza.
anaponyoka. I think sa maybe alisikia hawezi
Mm. Mm.
Mm.
uponyoka, so akaja, okay, acha nimeapply mafuta.
Mm. Mm.
Oh my God.
Yeah, kusurvive hiyo world inakuwaga hard.
Raven alikuwa tuambia Night Runner alishikwa, alitry kushikwa.
Yeah, kuna arifu yangu fulani Mluya, you guy. Alikuwa anipigia story ya Night Runner.
Oh, eh.
Kamluya fulani jo anasema huko Ocha hiyo raia ilikuwa inakam inawapigia mlango, sometimes ina shonde, you guy. So ina shonde kwa
Eh. Kinyesi.
Pia ushonde.
mlango tu. Hapo tu kwa mlango. Yaani ile design ukitoka
Ina depend sasa na
It's a different one.
Mm.
kama kuna giza unaenda tu kwa umestep. So
Ama jo kutoka kwa bed mtu kwa viatu.
and then unajua choo zote za Ocha
The best ni slippers.
Mm.
lazima utatoka nje, hakunaga.
Yeah.
So akasema hii raia ilikuwa imewazoea, you guy.
Mm.
Si ati ile anakam one night, you guy. Amewazoea every night lazima agonge mlango.
Mm. Mm.
So akaamua kumtegea kwa mabati.
Every night is Halloween. Eh.
Raya zikalala kwa mabati sababu walikuwa wanakuja kwa mla. So vile raya ilikam, you guy, kuingia, raya zikaruka kutoka kwa mabati. You guy, alikuwa anasema raya ilienda huko Uluyani kuna kugana ma rivers bigi bigi.
Mm.
Mm.
You guy, raya ilienda hakuishika, ilienda straight mpaka kwa river iko na crocodile.
Mm.
So unajua hizi raya zinajua hii river waga na crocodile, so unajua zinaingizia kuingia.
Eh.
Ile ilienda kama imeingia. So walifikiria imekachora jo. Si asubuhi washakam jo.
Eh. Eh.
Alikuwa ananiambia hawa wasee wanakuga ni kama wachawi jo. Raya iliingia kwa mto na iko na crocodiles na hawakuipata.
Mm.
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 Hawakupata hiyo raya kabisa.
Crocodile infested.
Nicola invested waters.
Crocodile infested rivers, you guy.
Mm.
Manzee alikuwa anipigia huko kwao, wanakuanga huko Uluyani kwao.
Mm.
Especially kama we ni mtu kama sahii wewe, si we ni mtu anai.
Yeah.
Ukienda sasa kwa hiyo boma, hiyo boma yenyu ya Ocha, uanze kulala huko,
Mm.
Mm.
wanaanza kukam, you guy.
Yeah, kusumbua.
Wanaanza kukusumbua because umekam na vibe fulani yenye
Mm.
Mm.
hawajazoea.
Yeah, hawataki.
No, just
But mi sawa niza shangaa.
Hawataki hiyo vibe.
Imetokea juu saa 9 ina nokomla. Kumbe sasa niko na noise cancelling headphones. Hata sijajua. Sasa ira imekuwa ikikuja inashindwa. Eh! Huyo mtu hastuki. Sistui yero.
Wacha tuingie tumngote.
Eh.
Unajua sasa shida inaweza tokea hapo.
Wana believe umekam na maujanja, you guy.
Yeah. But right inaingia kwa crocodile infested water.
You guy, railing ya straight jo. Kwa hiyo maji.
Mm-hmm. Unaweza pata crocodiles zimeshtuka zikahepa. Because unashindwa like, hey, what's happening here?
yeah, 'cause mm.
Alafu unajua ni adrenaline inapushia raya ikienda nini. But kuna culture zingine zinakuwaga juu ni za thug rock. Kujuka naweza taka kujua culture kaa hii ilianzaga aje.
Yeah.
Like vile raya iliamua tu hivyo. Eh.
Oh yeah, how did it come up?
Mm.
Nani Zak alikuwa tuambia kuna recognition, wanadai recognition.
Hey, ama leo ilikuwa
Eh.
Kuna time wali come up
Oh,
Mm.
Yeah.
wakasema wanataka association yao iregister, ikubalike na gava ama
Mm.
Yeah, ilikuwa Homa Bay.
itambulikane na gava. Homa Bay. Walikuwa Homa Bay Night
Mm.
Ah.
Runners.
Yeah.
Ah.
Wakasema sisi tumekuwa katika hii shughuli miaka nenda.
Raya na wife wake.
Na tunaenda kwa banka tuwezi kuchukua loan na hii career.
Miaka rudi.
Miaka rudi, you guy. Walikuwa wamezusha, si mchezo. Walikuwa wanataka kuwa recognize.
But they should slow down basi. At least.
Mm.
Ama wakimbia mchana.
Walikuwa wanataka kuwa recognize. Naweza taka sana wakuwe recognized, you guy. Because hizi raya I believe wanaweza piga wakale kompe.
Mm.
Ikuja tu ni kwa hapa, you guy.
Yeah.
Wanaweza.
Mm.
Hapa si ni short distance.
Eh?
Yo, yeah.
In short.
On short.
At least the most I think inafaa kuwa ni 400. 'Cause pia ukihepesha night runner, waga akishatoka kwa gate. Unachana Kwa hiyo ila ina thrive in the darkness.
Yeah.
Ukiingia nayo huko kwa darkness, hey,
Ama unaweza ingia kwambia sasa kuja.
ai utarudi jo. Hapo the last thing una need ni raha iko ndethe kikuepesha.
Mm.
Kwa ujuagi iko na nia gani jo.
Yeah.
So kuna hiyo nini. But so Halloween ishafika Kenya.
I think nini kuna chiki place kama Village Market, eh?
Mm.
Kuna vile wife alikuwa ameishia na mtoi, kwaniambia iko imejaa.
Mm.
Yeah, like hiyo the weekend before Halloween, 'cause walikuwa najua saa Halloween ita happen ni nini, so ilikuwaga teenagers na watu were small
Mm.
Mm.
wamejaa kabisa. Kusaa kuna hao manini, ma what are they called, ma expatriates, manini.
Mm.
Mm.
So watu hiyo wanaenda hapo wanapakwa nini, hizo macostume, whatever.
Oh yeah. Mm. Mm. Alafu unajua hizo ma area Village Market ni area zao, eh?
Yeah.
Mm. 'Cause that ma foreigners wengi wako hiyo area.
Wako hizo mayard. Oh, kwa hivyo next year naweza Halloween ikifika naweza peleka wa junior huko.
Mm.
Yeah, utapeleka junior, 'cause I think Halloween ya next year maybe itakuwa Friday,
Ah.
Mm.
I'm not wrong, itakuwa a better day.
Mm. Just show up as yourself.
Ah, ndapeleka raya zangu. Unajua niliwaambia nataka niwa teach American cultures, you guy.
Yeah.
Mm.
Kwani
'Cause I think
Pole pole.
unataka kurelocate nao huko ni?
Z you guy, Z you guy. Unajua you never know na hii world jo.
Mm.
Yeah.
Vile tunachukua deni ya US, you guy, tunaweza ambua si ni colony ya hizo.
Si ni Puerto Rican.
Eh, si ni Puerto Rico, you guy.
Tunatumia pesos, si pesa.
Eh, si unajua kadeni kanaweza kuja kaka tushinde kulipa, you guy. Na raya zangu zimekuwa mabuda.
Mm. Mm.
As you guys, the only deni itatushinda jo ni ya Chinese.
Mm.
I think the languages of the future Kenya, number one ni Chinese, alafu number two vile tu Zaka alisema Danistan jo, Kihindi jo.
Mm. Kidani.
Alafu after Kihindi, unajua uzuri ni nini? The first shit throwing festival iko Sugoi. You guys, tunaipeleka tu huko.
Eh, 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 eh,
Ah,
Padakala.
eh.
you guys waipeleke and then mi nisimame tu nje ya mlango ya nabii, you guy.
Mm.
Ah, naweza kaa mnayo imejaa kwa ndoo. Nyinyi ndio mmekuwa mkitesa wa Kenya.
How hard?
Tunaenda hapo na pidakala.
Ah, naweza enda hapo mbaya sana.
Yeah.
Naweza enda
Eh.
Yeah.
hapo mbaya sana hiyo nini.
Hujakunywa maji wiki mzima.
Mm.
But talking
Inatokaga in segments.
ni kama nini, ni kama nitangwa nini, ni kama zile tu goats, eh?
Mm.
Eh, tua mbuzi.
Mm.
But pia another weird culture inakuaga ni in Indonesia.
Mm.
Mm.
Raya waga zinafufua mtu amededi,
Mm.
Mm.
alafu mnachil naye kidogo, alafu mnamrudisha kwa grave jo.
Shit.
Yeah.
Mm.
So hiyo mi naonaga ni poa.
Sasa wewe ulikuwa umeambiwa rest in peace. Mm.
Hiyo naonaga ni poa juu place kaa Kenya unzaitumia hiyo raya imededi ka security jo.
Eh, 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 eh.
Yeah. Jo kiseti raya imededi pale kwa gate, raya zinakopanga the dead more than the living.
Hey,
Eh, eh.
Eh, yeah.
wacha tu.
Je, raya zikiwa na maiti, hey, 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 hey,
Mm.
They lose.
mchawi.
You guy, unajua hata hiyo njia watu wanaweza kosa kupita.
Mm.
Wacha kuingia kwa boma yenyu.
Mm.
Hiyo tu njia tu.
Mm.
Raia zinasema, hapo hatuwezi bana.
You guy. Unasema maiti makaburini huwezi pitia.
Yeah.
Mm. Huwezi pitia makaburini.
Yeah, but kaburini waga tricky. Unajua kaburini waga tricky kwa nini?
Mm.
Usikie tu raya ina whistle jo na uioni.
Mm.
Shida waga ni hauioni.
And then siku hizi kuna raya zimezoea kuprank wasee kwa makaburi. Nimekuwa nikiona TikTok jo.
Mm. Mm.
Especially hizi za hapa City Park. Zile waga unapita tu kuna grave. Kuna raya imetoka huko teke. You guy, kuna moja nimecheki juzi jo. Raya karibu gongwe jo na ile tombstone uso jo ikienda mbio. Raya imetoka from nowhere jo ndani ya makaburi jo inakuja teke ikikufuata.
Eh.
Unajua unafaa tu uvae suti ya black iko na mchanga na shati ya white.
Eh, unaweza fanya watu watoke mbio.
Hey, you get that suit.
Unajua msee alishtua watu mbaya jo. Kuna raya karibu mvunje wao.
Mm.
Kwambia usilete mchezo ya kushtua hapo kwa makaburi bana.
Eh.
Mm.
Yeah, kuna kuwaga na hizo culture.
Eh. TZ Wachaga waga tumeogopa watu wamededi. Si huko hivyo mtu akidedi ni amededi leo, kesho amezikwa.
Eh.
So mi hiyo culture shock vile nilikama hapa nikapata, in fact kuna hiyo time nikikam kulikuwa kuna case fulani ya like a prominent person alikuwa amededi,
Mm.
Wamboi Otieno, I think.
alafu family ilikuwa inafightia who should bury,
Yeah, I think ilikuwa the Wamboi Otieno.
Mm.
si ndio?
Eh.
Mm.
Wa tunaambiwa sijui imekaa mwezi sijui ngapi hajazikwa. Acha.
Silikuwa Wamboi wanataka kupeleka kuzika ye kwa mlima, mnazika ye kwa mlima kwa nini?
Mm. Mm. Yeah.
Oh, ilikuwa ule wa hazi wa kwanza ama ule wa pili?
Ilikuwa iletanga beef. Yeah, ilikuwa sasa Otieno.
Oh, Otieno, original Otieno.
Otieno alikuwa amededi, so Wamboi alikuwa anataka body yake,
Oh, nimepata.
Mm.
alafu sisi tukakataa. Kwa hii misichana hii lazima zikwe kwetu.
Mm.
Ah, hiyo nakumbuka hiyo argument ilikuwa imeshika nikiwa mtoi kwanza wa mother.
Mm.
Mother walikuwa wameshikisha mbaya sana.
Sisi Wajaluo lazima, yeah. So vile zako come hiyo time ina happen, eh?
So hiyo time it can happen, then nika happen ku attend one of our relatives funerals. Na cheki mazee huko hivyo kaburi zinachimbwa usiku.
Mm.
TZ body ikienda kuletwa, inaenda kuletwa kutoka kwa morgue inaletwa home kuzikwa. Alafu tuseme mvua imenyesha ile kubwa sana, gari haiwezi fika huko. Alafu eti hiyo kaburi haiwezi lala hivyo. Lazima kitu itazikwa hapo. Either mbuzi ama kuna kitu itazikwa hapo ndio Hiyo funeral ifanyike kani the next day.
Oh, eh.
Hawezi acha kaburi hivyo.
Hawezi sare hivyo.
Yeah.
Yeah. So huko yani kuna koga watu wameogopa death hiyo that much.
Oh.
Mm.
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 Oh.
Alafu nakumbuka tukiwa watoi, mi kutoka nikiwa mtoi kifo nilikuwa nimeogopa sana.
Mm. Mm.
Mm.
So since huko hivyo ilikuwa rare sana juu tunaishi village kubwa but watu wa less, juu watu wako na shamba kubwa kubwa za kahawa. So mtu akidedi kwa hiyo village kila mtu atajua.
Mm.
So hata chuo zile ziko surrounding
Mm.
Mm.
zita attend funeral ya mse.
Zitafungwa.
Mm.
So ni kitu ilikuwa ina happen like maybe once a year tumeenda kwa funeral ya mtu. It used to be like a very the Catholic woo!
Mm.
Yeah.
Ile unaona tu nikawa watu wanatembea waki hewani.
Yeah.
Like it was a freakish kind of like demonic hiyo siku mzima inakuwaga tu gloomy.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause ujakani.
I think area zenu like hiyo I think ukipita tu LD, I think the fear of death inaishia hapo Mm.
Inaishia hapo.
'Cause I think nyinyi ni niliendanga mazishi ya madhabeshte yangu.
Mm.
And I got to understand kwa nini wanakuanga na that attachment, because before msee aishie, wanamfanyanga like his or her last honors. Hiyo ni harusi yake ya mwisho, because hata kuna convoy na nini, hata hiyo bridal gown.
Mm. Mm.
So nakumbuka tu mi nimechill tu, of course mimi siko nini, sijai kuwa na hizo culture whatever.
Yeah.
But the fact that mimi nilikuwa brought up na wase walikuwa wanafanya job osi, nilikuwa nimeona fair share of bodies.
Mm.
So kumcheki sina issue. Basa kudishi tunadishi na raha iko hapa, niko like, oh, vitu gani?
Mm. Oh, okay. Mm.
Yeah.
Lakini mi unajua nimezizoea because nimegrow up Mathare, unajua kuna ni area ya Wajaka, so nimezizoea you guy.
Mm.
And then unajua ni keja zimefatana.
Mm.
Mm.
So ulikuwa unakaa unapata sanduku hapo imefunguliwa. Madha alikuwa anashtuka, unajua madha alikuwa ametoka mlima.
Mm.
Mm.
Hajaona vitu kama hizo tangu akiwa mdogo.
Yeah.
Lakini sisi tulikuwa tunaona you guy tunachungulia hapo, tunaona raia imeuma pamba kiraya, tunakuja tutu tukeni hapa. Tunatoka kiraya.
Mm.
Nini raia za Western, Wakisii, Waluya,
Mm.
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 Inakuanga ni serious, unapata mpaka raya inakaa hapo kwa hiyo sanduku,
Mm.
Mm.
inahagio raya ama inamguza, and then
Na kwanza vile umesema hii joke mapama imefanya nikafikiria. Majua tu umeshwa pamba. Ama it's a Kenyan thing. 'Cause Kenya kuna kuwaga na hiyo.
I think siku hizi ni ngumu.
Mm.
Wale nimeona majuzi, even kama ni accidents, I think technology may evolve.
Mm.
Maybe the fluids are not as leak.
Oh, hiyo ilikuwa juu ya fluids, eh? Okay.
Fluids, hizo za nini.
Mm.
Masikio.
Mm.
Because the first one I saw, nakumbuka ni relative fulani, I was like 7.
Mm.
So ni nikauliza madha, kwa nini akona kamba, because it was an accident.
Mm.
Mi niliambiwa hivyo. I don't know if it's the nini, but I believe technology may advance the fact that maybe preservations pia methods may improve.
Oh, okay. Mm. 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 Na mtu akidedi ndio unaonaga jo tunakuwaga wadogo, si ufikiri si ni wakubwa.
Mm.
Mtu shrink jo.
Mm.
Yeah, you're literally full of shit.
'Cause ni maji.
Ile time ulikuwa alive nikawa natoa all the bullshit.
Si waga wanakamuliwa, wanatoaga.
Mm. Mm.
Wanatoaga.
Si kila mtu utolewagwa. Unasema ati the intestine, si kila mtu. Na hata ikuwagi hivyo. I think vile hiyo nini inaitwanga hiyo formaldehyde fanyaga ni ina drain maji kutoka kwako.
Ni maji kwa mwili.
Oh, hawatoagi hizo vitu.
So unakuwaga mdogo tu. Una shrink jo.
Mm.
Mm. Mm.
Si tulikuwa tunaambiwa unatolewa.
Embalming. Pijupia miko nasikia ati hizo ma intestines zitoka. Hizo embalming.
Waga si lazima. Si, kuna raha juu kufa tu na kitambi yake jo. So unakuwaga hapo vile nasema juu unaweza kuwa hapo umenini, umekuwa embalmed, kila kitu imefreeze, alafu mademo ile walikuwa nakufightia, walikuwa wanapigania hii.
Mm.
Kumbe kameshrink juu kako embalmed, kakiwa live kalikuwa wildfire jo. Yeah.
Oh, mi nilikuwa najua, mi nilikuwa naambiwa you guy raia waga inararuliwa.
Mm.
Nilikuwa naambiwa huyu.
I think ni different scenarios, different whatever.
Oh.
Mm. Mm.
But sasa nini, I think hii culture ya kucheza na the dead Africa pia iko, eh?
Mm. Mm.
I think
Yeah. Africa, well, nilicheki Ghana you guy.
Mm.
Ghana raia ina dedi inakalishwa kwa kiti you guy.
Mm. Mm.
Unakalishwa kwa kiti jo, kwako kwa sitting room jo.
Mm.
Umewekewa sapa hapo nyama. He loved meat you guy, unapata raia. Raia imedunga hivi na imede. Na hizi raia zingine zimekaa tu hapo poa you guy.
Eh, eh,
Jo Kenya jo, mimi nikipata jo raia imededi, tumeambiwa tunakuja mazishi alafu kumekaa kwa sitting room.
eh.
You guys, siwezi
Alafu
Atakagi hiyo story.
ingia hiyo nyumba tena.
unajua unajua ukiingia na ujui kuna msee amededi, wewe ukiingia you are unsuspecting.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Alafu unapata like in the empty space next to your raya.
Mm.
So unagotea kila mtu alafu unakaa wapi?
Eh. Eh.
Basi wako sad, maybe hata ako in that mood.
Mm.
Yeah. Sasa vile raha imebonga juu ya favorite
Umekaa na mwenda zake.
Mm.
meat. So like imagine yani meal.
Mm. Mm.
Like imagine umeenda kwa nini funeral ya Kakuru.
Mm. Mm.
She loved meat. Itakuwaje chote? Yeah, 'cause hii culture I think imeanza kuleak into the US.
Mm. Imeshika kabisa. Mm.
'Cause US pia nimekuwa nikiona hivyo jo.
Eh.
Kuna raha jo imededi Brooklyn Zoo.
Mm. Eh.
Sasa States ni what you used to love.
Tag for life.
So unajua raha ikiwa ni dedi juu ya Jordan.
Eh. Eh.
Imevalishwa tu Jordan.
Imeng'arishwa new
New edition za $400.
Ay, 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 ay. Eh.
ama retros.
Mm. Mm. Mm.
She.
Iko hapo. So raya kama mi ni dedi jo, iko kwa kakiti, mguu imebend microphone.
You guys anaweza make sure tumekuashia nini LG OLED
Ay, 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 ay.
infinite contrast. You go happily.
Oh shit, you get.
You get Ghana kameshika. Cheki YouTube za nini za Ghana.
Yeah.
Mm.
Raia zinaekwa mpaka ndani ya ndae jo.
Yeah.
Raia inaekwa kwa range jo.
Kuna moja niliona ikiwa juu ya
Raia imewekwa kwa range kama imeshika. Hiyo. Unaona imekauka hivi. Let him drive one last time. Let him drive.
kuna moja niliona ikiwa juu ya nduthi.
Eh.
Nilicheki.
Eh, walicheki, wamekuwa
Yeah.
Kuna moja kitu
wakifanya hizo vitu sana na wanazifanya online.
Mm.
Ile niliona odd pia Wahindi I think wako na hiyo
Mm. Mm.
Yeah.
like kukuweka kwa kiti, like I don't know if ni honor ile mdosi wa Mombasa Cement who died.
Yeah, yeah, yeah. Alikuwa msee alikuwa anasaidia watu. Was a good dude.
Yeah. Yeah, alikalishwa chini.
Mm.
Hata kuna hata photoshoot.
Huh. Mm?
Yeah.
Yeah.
Walipigwa mapicha?
Yeah, piga picha jo.
Yeah, kama amekaa chini juu na suit.
Mm.
Alafu after jo zishamdisha hivi jo, the next thing ni fireborn jo.
Oh, hawakutoa hiyo culture ya Wahindi?
Waga jo nini? Yeah, waga lazima ni fireborn.
Kama amekaa tu hapo.
Mm.
Alichomwa tu kama amekaa hapo jo.
Oh. Oh, eh.
Waga ni kiraya.
Ah, lakini ya kukaa chini, I hope haitafika kwa mlima you guy.
Mm.
Because ikifika kwa mlima sioni nikitokea ma funeral.
Yeah, ni nini?
Mm?
Haujakuwa rich enough. Like vile su copy culture za states.
Mm. Mm.
Mm.
Utaenda mlima jo upate jo kamtoi kameshikanishwa na ni PlayStation. Hapo ndio unajua kamtoi kalideli kalikuwa kamenona obesity. But kalikuwa kanapenda gaming jo.
Mm.
Hizi vitu waga unajua su copy, tunakopigi cultures eh.
Mm. Wow. Mm.
Yeah. So acha tubonge juu ya ants eh.
Mm.
So ujakani kuna kuwaga na ile nini nishaitajaga, like one of the superstitions ni ufai kuita ants their real name.
Mm.
So tunazitanga othoromono.
Mm.
So kuna time nishaendaga ocha jo, zikaanza kutuuma usiku jo. So nimelala.
Mm. Mm.
So nikashtuka niko othoromono
Zikaanza kuuma mwana.
Mm.
kaya. Nikaambia usiziite hivyo, ziite Jolango.
Eh. Eh.
Yeah. So don't call them that, call them the Kalenjins.
You
Niko
Eh.
guys.
like, hey, kwani mnajua juu ya Ruto?
Oh.
So yeah, so ati hazifai ndio zisirudi tena, unafaa kuziita hivyo jo.
Oh, yeah. So ukizita the Kalenjins zinaacha kuuma. Oh. Oh.
Yeah, so waga zinatuaktia sana.
Mm.
So alafu unajua,
Ni kama kuzisummon, eh?
Mm.
yeah, alafu shida yazo unajuaga ni kama waga like zikikuuma kidogo, hata kama ushazimaliza you'll always feel like bado ziko,
Mm.
Mm.
unajua na feeling like sasa juu
Mm. Yeah.
You guys, hizo vitu ni serious jo.
zishaiwataka.
Unacheki vile ulikuwa unasema Midnight Runner akirusha vitu kwa mawe, mawe kwa roof unasikia kaka. Eh? Sasa kuna vile zi unite you guys. Unacheki sasa hii period, eh? Na wasee wengi wata witness hivi. Nikijua kuna taa kurain zinakuanga mob. Zinatokeanga tu from nowhere and then they are angry. Because when it rains, the earth is too sticky for them to kuchimba chimba. So alafu ziu come zina try kugather everything that they can. Alafu zinarudi underground. Sa hiyo period zinapitangana everything. Alafu ziu sense, I don't know how they sense, sijui mapua yake iko aje.
Yeah.
Mm.
Because kama mlikuwa mmedishi, enough to happen, bedroom yako iko between the hallway and the kitchen. Lazima alafu sasa lazima zipitie hiyo mpenyo imepata ni through the bedroom. Utasikia tu ni kama kunanyesha. Then you form a huge network like a cabal hivi kushikana. So unajua ni colonies. You get kadunda kwa bed, that's it you guys.
Mm.
Utakubali.
Mazingia kwa nywele. Raha ziko na nywele big.
Alafu sasa uko ocha. Unajua at least Nairobi unaweza ingia sawa.
La hakuna kinyozi. Hakuna kinyozi.
Yeah. Na pia Nairobi unaweza ingia sawa maji moto.
Sawa haraka, lakini ocha jo.
Yeah. Ocha jo unajua kuna shower.
Hizo vitu maybe alafu ni maji. Unajua hizo vitu kwanza ni nini? The perfect swimmers. Hizo kwa maji pia.
Yeah.
Yeah. So uko kwa shower zinakuuma bado.
But najua sasa pale unajua nitaingia na sabuni.
Eh.
Yeah, na at least tu. So at least maybe unaweza nini.
You guys hizo vitu ni different. Ama vile mimi ona you guys ika occupy a place ka parliament you guys.
But ocha.
Eh? Hakuna proceeding inaweza endelea hapo
Tuzitume huko.
Yeah.
guy.
Mi
Kwa Mr. Speaker sir.
You guys uone Salasi ametoka.
Yeah.
Unaziweka chini ya kiti ya Wetangula.
Mr. Speaker sir.
Kuna story fulani nishapatianaga, I think, ya dem fulani alienda kwa embassy ya inaitwa Israel. Ile time ilikuwa hapo, ile time ilikuwa hapo karibu na DOD on the opposite side.
Israel embassy, yeah.
Yeah.
Akajiegemesha kwa kamti fulani.
Kulin.
Yeah, lilin tu kwa mti fulani.
Yeah.
Kulikuwa na zile za red zinaitwa
Ni hizo dhuraku you guy.
Yeah, nazijuaga.
Dhuraku.
Huyo dem alihave kustrip.
Otromondo ni hizo hizo.
Mm.
Dem fulani Mwethiopia alikuwa anaishi hapo YWCA.
Yeah.
Alihave kustrip juu ziliingia ndani huko hivyo. Most likely maybe hakuwa ameshave or some shit, zingine kwa nywele. She had to strip. So at some point hao watu unajua kwanza wameanza kucock guns, yani like oh some terrorist shit.
Oh.
Ndio wakanotice wenyewe huyu dem ako na shida fulani.
Yeah. Ni Jolango.
So wakahave kumsaidia. I think they took her inside and this was maybe around 2000 and tulikuwa tunado hiyo story ya CDs when around 2003, yeah, 2000.
Hapo hiyo ilikuwa mwaka gani? Okay. Kuzio unajua nilikuwa before cancel culture.
Mm.
So ungeenda si wacha nikufunikia kinembe.
Mm.
Aje saizi huwezi ambia dem hivyo.
Aye.
Saizi akiumwa uko hey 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 hey. Saizi hawezi.
You guy, alafu hiyo bite yake huwezi lenga.
Unakaa kando.
Hiyo bite waga noma.
Hauwezi lenga.
Hiyo bite unajua kichwa waga inabaki?
Ni kichwa ubaki. 'Cause hiyo bite hivi.
Hiyo kichwa waga kakisha grab.
Si.
Eh? Wajami kasha niuma you guy. Mimi nilikuwa gani kuocha. Nilikuwa na kuzo. Kuzo anamezea hiyo story poa. Mimi sikuwa namezea. Lakini kuzo ni raisha kaocha for long and then zimeyuma uma. So iko na ngozi ngumu kia. Wajami nimetoka nai you guy.
Soft life.
Soft life.
Nimetoka tu kwa soft life you guy.
Soft life in Mathare.
You guy tulikuwa tumekula nyama. Siku kama ilikuwa ni mbuzi ama ni kuku, so wamezieka hapo hivyo nje. So walikuwa wanasema kulingana na family business hiyo nyama ndio iliziita. Because
Alafu pia huku maybe huku shawa pia ni huku nao mkono na pia kuwipe uso.
sikuwa nimenawa mkono poa. So mimi nimejiekelea, unajua ni ile nini kikiraya ile ya ocha, ile kablanketi nikathin you guy. Nikathin design moja wazimu.
Ka Raymond.
Ka Raymond jo. Mimi nimejiekelea kumbe kuzo zishaanza kumwaktia. Unaona? Kuzo zishaanza kumwaktia. So unajua mimi sikuwa najua zimeniingia kwa bed jo. Guy hapa hivi jo, chini ya haga nishasikia kamoja kameni bite. Nikasikia tu meno imenini. Si mimi nikafikiria ni kamoja you guy, nikanini. Nikatoa. You guy kumbe ni the leader of the gang. Nishapeana order.
Umeua
Iliumwa.
ulimeua commander.
Nasikia wanasema na kisapere. Toa suruali, toa suruali. Juu vile zilianza, unajua zilianza hapa kwa waist jo. Ziliuma karibu nikaa 5. So unashindwa ushike gani uache gani.
Yeah. Huh.
So ilibidi nimetoa nguo you guy. Nikazitupa na ilikuwa usiku. Ilikuwa usiku wakawashawasha mavitu, mapepa, manini. Wakawashawasha tu vitu zikatoka zikaishia.
Hiyo ni
Oh, alafu unajua ina make sense. Mnasema mnaitanga dhuraku. Na ile time mko mnaenda kuvote kwa dhuraku.
dhuraku kumera kumera.
Thurako.
So unajua saa instead of kuzita hii nazita the voters are here. Alafu sasa unajua ikiumananga ni usiku za mlima.
You guys zinapenda mlima. Zinapenda mlima mbaya.
Alafu
Juu sijui ni kwa nini zinakujaga tu hapa kwa KE.
Alafu ziingia zinatulia. Yuge kamoja kanakuwa taka hapa. By the time unakatoa tu hivi.
Kana send
Yuge ni kasongo.
mobile nanga.
Utakubali.
Alafu wagani kama zinajiposition kwa body.
Unaweza pata kama mimi nilinotice zilikuwa tu, lakini hazikuwa zinaniuma.
Eh.
Oh.
Mm. Ushacheki vile SWAT?
Zina take two time kupanda tu mdogo mdogo.
Unaona vile SWAT huingia kwa nini kwa operation? Maybe wameenda kutoa ni madrug dealers, you guy, ma DEA.
Yeah, oh. Zikisha attack ndio mnakubali.
Kile time atagonga na kile kinini mlango.
Hiyo saa ni nanga.
Ah.
Eh,
Inakuwaga
Serious.
we zinaweza kutoa character jo.
serious, serious. But hii imenikumbusha, I think Zack ndo kwasema juu ya kuumwa na bees, eh?
Yeah.
Eh.
So bees waga ni ile design ya once imekuuma inaachako kamshale ndani.
Mm.
So the idea ni kutoako kamshale as quickly as possible, because ikibaki hapo bado inaacha hiyo venom, then inafura.
Okay. Eh.
But sa uzuri ya bees ni moja.
Mm.
So kaa sisi kitambo tukivua, tukinini, tuki harvest honey, tulikuwa tuna nini usiku, because usiku hizo vitu waga disoriented, yani kaa zijuangi.
Yeah, okay.
Zinakuwaga disoriented.
Eh.
So mnaenda kuzitoa, mnawakisha moto, mna make sure mmeka miti, zile mamiti ziko na moshi moshi hivi. So inazipush kwa hiyo sika beehive kanakuwaga karefu hivi, inazipush to the end. Sa nyie mnatoa hizo macobs hapa hivi, mna harvest, alafu mnarudisha beehive juu.
Yeah.
Juu hiyo place tulikuwa tunaishi si eti ni place manyuki wako mingi, so you have to preserve them.
Mm. Mm.
So usiku ikikuuma, unatoa hiyo nini haraka haraka.
Mm. Mm.
But mchana ikikuuma, hiyo scent ibaki hapo, imetumia hizo zingine taarifa.
Mm. Mm. Mm.
Damn. So sa ndio zinakuja sasa.
Kujeni. Kwa saa zinajua basically hata when they are moving into the beehive, ni scent fulani waga inazituma huko.
Eh.
Oh.
Yeah.
Kuna kitu inaituma huko, so the queen will go there, then zingine zinafuata.
Mm.
Yeah.
So hiyo ikikuuma, hiyo scent ibaki hapo, inamaanisha huku kuna mazuri zaidi ya vile huku iko.
Yeah.
Eh.
So zinaweza kukujia. So ukiwa karibu na beehive, ukiumwa mazee, toka tu hapo mbio, tafuta vitunguu.
Eh.
Waga ni vitunguu sijui na nini mnavipaka.
You guy, kuna
Oh.
Yeah.
raya fulani jo. Si kama alikuwa inspired na National Geographic. Vile zako unasema ati nini, how to harvest honey na nini, but that was during the day. Akaona like wako na protective gear.
Mm.
Oh shit.
Eh? Raia ilikuwa like, ah, niko tutasota na we have honey.
Mm.
Eh?
Tuko na asali.
Eh, we have honey.
Eh.
Okay.
Eh.
Hizo tunaikaga okay.
Eh.
Yeah.
Raia ikachapa bed sheet jo kwa uso.
Mm.
We, I don't know what happened. Akuwa ameifunga poa.
Mm.
Sasa ako juu ya mti.
Mm.
Zinamwaktia.
Huko, kuna mzee anaweza mwokwa huko.
Yeah.
Ziruka.
Ai, ai.
Yeah.
Aliingia poa.
Eh.
But somehow it got loose.
Mm.
The protective gear. That to be a bed sheet.
Mm.
Hey, you guys, they took their time, you
Tagro.
Mm.
guys. Ilikuwanga ni ta.
Yeah.
Anapiga tu nduru huko tu. Anaambia, shuka pole pole usianguke.
Ay, ay, ay.
Yeah.
Ay, ay.
Poverty leaves with no dignity.
Oh my God.
But vile mmesema hizi vitu zinapenda sense, eh?
Eh? Mm.
Eh.
Imefanya nikakumbuka raya fulani jo. Sijui kama mnakumbuka kuna raya fulani inaitwa Poincheval.
Mm.
Poincheval ilikuwa like a Frenchman back in 2014. Ni raya ilibaki imediscover something new. Unajua nini? Discover pills zingine ukimeza, ukishuta mshuto inatokea ikinukia.
Mm. Mm.
Ugae try kumagine umemeza hizo.
Mm.
Alafu jo busy kuattack. Jo zinaendea rasa straight.
You're up in your business.
Yeah.
Eh, eh,
Unza baki umeshangaa tu.
So nakumbuka tukiwa watoi,
zinakuwa za ovyo. Eh.
hizo kuna kuwaga na season. By the way, ziki migrate, unajua mtu husikia
Mm.
Yeah.
Yeah, unasikianga from far.
the noise.
Mm.
Yeah, umeshasikia sauti ya drones? Ile
Yeah,
Mm.
drone.
oh.
Hizo kukaa drone. So tunaambiwa tulale chini.
And you're supposed to lie low. Unalala.
But saa kama tuko na empty beehive ile haina chochote, we have to find a way to make sure they make it to that side.
Yeah.
So lazima kukuwe na ka sacrificial lamb.
Yeah.
Kuna msee fulani huko Uchagani kwa ile village yetu, I think jina yake ilikuwa inaitwa Kiparamoru.
Mm.
Kiparamoru. Yaani mvunja Yeye huvunja, what you call it, the beehives. He was like, yeye ndio like expert.
Oh. Mm.
Yeah, so yeye ndio sijui watu walikuwa maybe aumwe na moja alafu apande huko juu. I don't know, as a kid I don't remember exactly what he used to do, but he used to be like, since zikipita zikuwaga like hiyo place yetu vile nasema haikuwa ni flat sana, so zinaweza pita maybe once after like 2 months.
Mm. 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 Mm.
So lazima zikipita make sure mumezitrap.
Na capitalize.
Oh, okay. Mm.
But watu hii mnaambiwa mulale chini.
Mm.
Kwa saizi zikiwa hapo hivyo, moja ikikuuma, hiyo scent hizo zote zitafuata hiyo place hiyo moja imeuma.
Mm. Oh. Mm.
Because itafikiria hapo sasa ndio nyumba hiyo.
Literally mob justice.
Mm.
Alafu msee zionangi.
Like, mm.
Mtu usikia tu hiyo
Funny thing, utasikia unajua ni mchana.
Mm. Mm.
So unaona maybe there's something you cannot uoni poa.
Mm.
Ugana ni rende jo.
Mm.
Utakuja kirende, unasikia tu hiyo sauti
Wrong rende.
Mm.
zzz.
Hey.
Zio react to carbon dioxide.
Mm.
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 So the more,
Una breathe.
yeah, because I think human interaction wanajuanga like every time wana is in a sense whatever we exhale out, they lose honey.
Mm. Mm. Yeah.
Mm. Mm.
Mm.
So you guys, kama hiyo ni raha yenye ushtuka inashuta.
Mm. Takubali. But kwanza ira ya so shaiumwa.
Kwanza zile noma, eh? Aya, mimi nishaiumwa.
Ulikuwa St. Bridget hapo?
St. Bridget's Primary School, you guy.
Mm.
Next to Starehe, you guy.
Mm.
Nilikuwa tu hapo karibu na nyinyi.
Yeah.
P.O. Box next to Starehe.
Mm. Ah, hivi zimeshikana, si zimeshikana.
Yeah.
Mm.
So nasema zilikuharibia starehe.
You guy, unajua mi hiyo time nilikuwa I think standard 4, tukaa 10 years.
Mm. Mm.
So kuna kabika moja kalikuwa kanacheza, sikuwa najua kuna rende hapo nyuma ya class.
Mm. Mm.
Nishatoa sweta, you guy. Nikaanza kubishana nako.
Mm.
Nikakanywasi ya kwanza.
Eh.
Ya pili, you guy, kalikuja tu zzz. Nilishtukia tu hapa kwa shingo.
Mm.
Nisikia nikaa nimepigwa shock ya stima, you guy. So kuna raha ilikuwa inamezea.
Yeah. Mm.
Ikaniambia toa mshale, toa mshale. Unajua mimi nimejishikilia hivi.
Mm.
Sina rada. By the time natoa mkono, shingo ilikuwa ishafura.
Mm. Yeah.
Lakini sasa bahati poa niliingia daro.
Mm.
Juu alikuwa ananiambia kulikuwa na nyuki zingine hapo.
Mm.
Walikuwa wananiambia kama ninge waste time nazo, vile tu Zaka anasema, zingenimalizia tu hapo hapo.
Mm.
Zingefikiri tu hapo ndio nyumba.
Oh.
So zingekaa mtu zote.
Nimalizia tu hapo.
Mm.
So niliingia daro teketeke nikipiga nduru, and then sasa nika nini, kasuguliwa suguliwa tu, nikarudi fiti.
Mm.
Nikarudisha formation, you guy.
Yeah.
Since that day.
Gani from an early age haukuwa tuna kiswati.
But una bahati ilikuwa ni nyuki, cause nyuki hiyo moja ikikuuma hivi ni kaa imedie, like inakuwa useless.
Mm. Mm.
Fine. But wasp zile zinaitwa nyigu kwa Kiswahili, hizo ndio zinakuwaga noma.
Mm. Mm. Yeah.
Zile noma noma,
Zile wasp inakuumaga na inakuuma inakuuma
Keki.
Yeah.
inakuuma.
Kegi.
Oh.
Cause sasa ina fight.
Haijui kuna dominion over everything.
Hiyo haitakagi kujua.
Shit. You're disrespectful.
Wasp waga noma.
Wasp lakini nakumbuka because tukiwa Githare kuna moja ilikuwa ina stay hapo hivyo kwa mlango wetu hapo juu, ilikuwa imetoboa shimo hapo. Kuna kama mtu zzzz. So mother alikuwa ashanipatia warning. Niambia ukiona imekuja kwa mlango, hata kama unataka kufungua mlango wacha tu kwanza iingie kwa nyumba and then ndio iingie, because
Eh.
Naingiza shopping.
ilikuwa imetoboa shimo. Mother alikuwa anaimezea. Alikuwa anasema hiyo kitu kikudunga manze, survival ni noma kwanza ukiwa mtoi.
Mm.
Yeah, yeah.
Ilikuwa
Nilisema naishi nikaa nimelipa rent.
You guys, ilikuwa imelipa rent.
Mm.
Juu ilikuwa ni mlango yetu na inadunga hapo hivyo.
Mm.
Yeah.
Inadunga hapo. Kuna time nyingine mpaka nilikuwa naingizia kutoka nje kuplay.
Yeah.
Mm.
Because kuna vile waga inakuja inazunguka tu hapo.
Mm.
Inazungukaga tu itokagi.
Na saa nini ilifanya ikaenda? Ama ilichoka na thagroki?
Hiyo guy ilichoka na life ya guitar. I think ilihama ikaenda Isichi. Juu one day nilikaa mtu nikapata aka shimo kameanza kuwa na cobwebs.
Eh.
Nikajua tu haiko hapo.
Kasi hata maybe ilidedi.
Mwenye nyumba.
Because I don't think zinakuwa na such a long life.
Mm.
So but najua kali die of old age.
Old.
Maybe.
Hiyo place ilikuwa runda, je, iko like, oh. Ikabaki imedie of old age.
Nilikuwa nashindwa mbona imechagua Githare na kuna Muthaiga hapo.
Yeah.
Ngozi kwa imetupa rada mbaya.
Yeah.
Nimetuparana.
Wasp inakuwaga noma.
Mm.
Nyigu.
Wasp zinakuwaga mbaya sana. Si ni ile inakuwaga na kangozi fulani ka yellow yellow hivi.
Mm.
Na black black.
Okay, kuna saa kuna ya, nafikiri ziko species tofauti.
Mm.
Kama hiyo unasema ni ile inaishi peke yake.
Ile huko kwa shamba huko kwa
Yeah, then kuna kuwaga na zile zinaishi Zinatengeneza kanini kaa nyuki.
Ni refu slim, si ndio?
Zinatengeneza kitu kaa nyuki kabisa, like hiyo.
Mm.
Kadogo.
Oh, nakamezea.
Hiyo ukiguza tu moja,
Eh.
Eh.
we kwisha.
Eh.
Juu hizo hazinaga ile story eti kikuuma eti imeisha hivyo.
Mm.
Hiyo inauma ni kaa zina attack.
Mm.
Ni vita.
Ina attack ku attack.
Hiyo ni vita.
Eh.
Na hiyo nini yake ufura kushinda ya
Literally.
Eh.
nyuki.
Eh.
Like cause unajua ya nyuki once umetoa yako kamshale inabakingi
Eh.
You guy
Oh.
since.
hujaichomwa na nyuki?
Zizi checho mananyuke.
Mi mazee kuna mi zimeni.
Hey.
Kuna time nilikuwa naenda chuo mazee macho imefura cause si unajua si tuko kwa shamba ya kahawa.
Yeah.
So every time maua za kahawa zimetokea ile time sasa zina sprout, si ni hizo mabizi ndo zinakamingi
Mm.
Oh.
zinaitwaje?
Mi kitu ilinipata ni majuzi vile nilikuwa TZ, nilichapwa na Nairobi fly jo TZ.
Mm.
Eh.
Fiti ilinichapapa kwa chest.
Mm.
Kusinikuwa chapapa juu. Kusiwaga tu ikikukojolea lazima ache kiska.
That's it.
Oh.
So iliniacha na kiska, I think ilikuwa hapa hivi.
Hiyo maji ni yeah, ina kuirritate.
Yeah.
Mm.
Yeah. Na inaweza kaa for like a week, you guy.
Mm.
Yeah, waga.
Unaweza fikiria uko na kaswende.
Mm.
Yeah. So fiti ilinipata hapa.
Nairobi fly.
Kuzingekuwa sura ama nini,
Mm.
Oh.
ingekuwa tricky sana.
Nairobi fly.
Kuna worm ingine sijui kama zako naijua, inakuanga na fur.
Oh, and there's the ile itchy stuff.
You guys, hiyo tunaitanga kigunyabara.
Mm.
Yeah, hiyo kitu
Ishainitembeleanga.
That motherfucker does not
Ufanyaga una I think
una itch.
joke, you guy.
ocha, hiyo isha nini ocha nikiwa mtoi.
Hey.
Wagona fura, si ndio?
Inakuanga na za ovyo.
Hey.
Na si eti lazima ikupitie, imepitia nguo ikaacha uto tufaa.
Kuzinachaga hizo manini.
So hiyo imeenda.
Yeah, ukikaa mkigusa.
Kuna time ilitolewa kwa haga, you guy.
Mm.
Haga yako.
Yes, you can.
Mm.
Shit.
Think I don't know place tulikuwa tunachezea ilipandaje.
Mm.
So ile time naambiwa, I think it was just immediately, alafu niko naambiwa toa nguo tukuosha sijui.
Mm.
Ilikuwa time ya kuoga.
Mm.
Okay, mother anaona kipatch tu. Nachiki vile mse ufurafura, yani ni kama allergic reaction. Ilipatikana, you guy, kwa mlima.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hapo ndio ilikuwa imeshagua.
Iko imechagua mlima.
You guy ilikuwa imefanya damage, you guy.
Yeah.
Ah, that thing.
Eh.
Yeah.
Eh.
Yeah, hiyo kitu kwa nimeichukia.
Eh, ni blanda ishainitembeleaga nikiwa primo.
Okay.
Lakini uzuri wake wagena fura kidogo
Alafu ina
Yeah, hapo inapotea.
na ina nini, na ina nini. Ile ingine ishai nilemea you guy ni chameleon.
Oh.
You guy, chameleon ishaifanya nikatoka kwa nini miti ya mapera mpaka chini jo. Nilikutana nayo face to face jo.
Yeah.
Ile ya pembe. Nilikuwa naenda hivi nikaipata ndio hii hapa hivi. Tumeangaliana jo. Inangoja ni move na pia mimi nangoja hii move.
Sasa hii imeinua mguu moja inakungoja.
Eh, na ilikuwa bigi. Ilikuwa big jo, alafu iko na pembe kaa rhino jo. Nilikuwa nimekaa hivi. You guy, mkono zilianza tu kusweat. Unajua miti ya mapera kuna vile huwa gena slide
Ni
Ina
slide.
haina grip.
slide.
Yeah.
Hainaga grip.
Haikunaga grip.
Miti nini mkono zikaanza kuwa na jasho.
Gravity.
You guy, nilipiga chini jo. Nilikuwa na raha ingine. Beshte yangu sana anaitwa Tom. Nilikuwa naye. Nilikuja chini kama mawe jo. Alikuwa anafikiria ni mapera. Jo, nilikuwa nang'oa nikimwangushia. Nilikuwa natoa
Alisikia tu du.
alisikia tu du. Nikamwambia mzee, kuna kamilioni nyingine pale. Juu nilikuwa sijawahi ona kamilioni iko na pembe. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. And then tulipatana nayo face to face nikiwa
No.
Hapo inakuonyesha vile si Afrika siwaga like afraid of a lot of stuff. Cause kamtoi kamlami kangebambika mbaya. Kangeacha hata kunini kashuke na chameleon.
So wacha mimi niwaambie.
Unajua ni vile nilikuwa nimeambiwa ikikubamba nywele. Tulikuwa tushaambiwaga
Kibamba nywele haitokangi.
Aichiliangi.
ati nilikuwa na nywele.
Yeah.
Nilikuwa nimeambiwa
Ikishika nywele haiwachilii.
Oh.
ikishika tu hivi we ujue umeishia.
Oh. Hiyo sijaisikia. So mimi nikiendapo as a Rasta man naweza kubali.
'Cause
You guy
Yeah.
so tumiguu twake tunakuwaga, yani inashikilia.
utakubali eh? Mm.
Unacheki ikienda hiyo ndakaa imeshikilia hivi.
Oh.
Mm.
So ikipata place kaa nywele haiwezi toa hivi na iachilie ende tena, so hizi zinakuwa stuck.
Mm.
So ulikuwa unaambiwa make sure tu yani isishike nywele.
Mm.
Sasa anko yetu, tuko na anko yetu mwingine, huyu msee anaweza dedisha nyoka yani virahisi, yani anaweza chukua nyoka hata na mkono na atupe huko nje.
Mm.
Wacha aone chameleon.
Mm.
Huyu msee anaweza kukata kufanya so cause tuko tuna nini, tuna harvest kahawa.
Mm.
So ilikuwa ni mimi, makuzo watatu, yeye, grandma na grandpa.
Mm. Mm.
Tunaenda kwa shamba ku harvest kahawa.
Yaani huyo msee akiona tu kamilioni moja hiyo siku hafanyi tena
Mm.
Mm. Ana change rangi.
kazi.
Yeah.
Hawezi fanya tena kazi. Hafanyi kazi na tuna understand as in it was so grand mbuyu alikuwa mstrict ile design like si wote lazima tufanye kazi.
Phobia.
Mm.
But alikuwa anajua phobia huyo msee mpaka hataki.
Mm.
So si tukiwa watoi, si unajua tunapenda tu mchezo.
Mm. Mm.
So ukiharvest kahawa kuna zile huanguka chini.
Mm.
Hizo chameleon.
So sisi zile kahawa
Kahawa.
Yeah.
zile huanguka chini.
Mm.
So sisi kawa watoi ndio tunafaa kuenda chini ya miti tukizicollect.
Mm.
Mm.
So tukiona mguu yake tunachukua kaleaf ka kahawa tunamwekea kwa mguu.
Mm.
Tunamwambia ni chameleon.
Hata chameleon.
Mzee anatupa mateke ingine. Kuna siku karibu hata uumize mtu na mateke.
Damn.
Ametoka mbio. So msee
Ay, ay, ay,
Kunyonga.
wagana, I don't know what that condition is.
ay. Mm.
Now that I'm grown,
Mm.
Mm.
I can try and probably maybe ni diabetes, I don't know what it was.
Mm.
Kuna condition nyingine ako nayo, mguu yake inakuwaga na kuna vitu lazima awe anazikata kwa mguu yake.
Mm.
Oh, cones. Like ngumu.
Zinakuwa na cones, yani serious.
Mm.
Oh.
Ana have kuzikata. So akizikata mguu inakuwa painful. So akitembea alikuwa anatembea ni kama ana limp.
Mm.
Mm. Mm.
Ukimwekea hiyo leaf nafikiri ni
Mm.
Straight sasa.
chameleon.
Eh.
Mm.
Unaweza kufikiria mzee ni mzee wa marathon.
Eh.
Mm.
Yeah.
Alikuwa anatoka mbio ingine. Sasa hiyo mimi na makuzo tumefurahi, tuko chini ya kahawa tunacheka.
Eh.
Ah.
That's harsh. Yes, jo.
Eh.
Alafu ocha tu stick na stori za ocha kidogo. So kuna kabuda kalimake headlines majuzi.
Mm. Mm.
Oh.
Jo kabuda kalikuwa kamego missing for 34 years. Alafu kakabaki kamerudi. So raya yenyewe ni kiraya ya Kisii.
Mm.
Mm.
Ilibaki jo imeenda ikajificha place inaitwa Kabartonjo.
Mm.
Kabartonjo huko Masai za Baringo.
Mm.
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 Sasa unajua for 34 years walikuwa wanamtafuta na wanasemekana walimtafuta kila pahali.
Mm. Mm.
Sasa unajua inasemekana tu walienda mochari
Yeah. Mm.
Mm.
hakupata hii raya.
Mm.
Mm.
Wakaenda the next town, wakaenda police station, wakaenda jela wakaikosa.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu unajua ni Wakisii, so pia walihope hii raya iko US.
Iko Kansas.
Kumbe jo, kumbe iko Kabartonjo.
Ay, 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 ay.
So wacha raya irudi, wacha tucheki history yake vile ilirudi from Kabartonjo after 34 years.
Eh, kama
Scenes in Suneka during the unexpected return of Joseph Nyaanga on Friday morning, a man who went missing 34 years ago. His family having searched in morgues, hospitals and police stations with no success. Family, friends and relatives thronged major roads in Suneka to welcome him back to his Monyando village, where he left his family for more than 3 decades. Worship songs and dances signaled the return of a prodigal son. The now 70-year-old is literally shocked to be back home. We wanted to know the reason behind his unceremonious departure from home.
Kutoka kwangu nyumbani ni hii kazi tulikuwa tunafanya fanya ya mabarabara, kujenga madaraja, ndio ilinitoa nyumbani. Nikaenda mpaka nikakuta nimesahau.
Umesikia jo?
You guy. Unajengaje barabara na unapotea?
Mm.
Ilisahau the route from Kabartonjo to Kisii.
Mm. Mm.
34 years.
34 years ni mingi, you guy.
Eh.
So imerudi
Mm. Mm.
Mm.
na imepata huu mother yuko na watoi, kwa akuziliachaga watoi watatu.
Mm.
So after kuacha watoi watatu, inasemekana hiyo place pia aliishia, alienda pamemari wife mwingine, akazaa nao watoi 7.
Mm. Mm.
Saba.
Eh, eh.
Mm.
So hii raya, he forgot the route to home but never the route to pussy.
Mm. Okay.
Mm.
Oh, the road led him to pussy, you guy.
Yeah. 7 kids, yo. But sasa now this dude is back, eh?
Yeah.
Okay.
Is he your dad?
Mm.
Kama imerudi
Mm.
Mm.
alafu yuko mimi ni baba yako, utakubali?
Mm.
Mm.
Ay, you guy, hiyo naye zicha. Mm.
Kwanza mseka wewe Rapcha wewe.
Mm.
Mm.
Vile usemaga hujui budako.
Ah, mi nasema tu siku ile ile siku atakam.
Raia imetokea saizi uko 44 jo, yuko mimi ndio baba yako.
Mm. Ah, hiyo kitu kwanza ujue sina pesa. Kama ulikuwa na expectation ati unaona Ruto anapeleka watu bio ati yo I am get away jail for you.
But sasa Rapcha, what if, eh?
Eh.
Eh.
Hii time yote vile uchezaga Lambert Wekesa.
Mm.
Kumbe budako jo ni kamseka Wesa kanaitwa Wekesa.
You guy yako naweza furahi.
Eh.
Naweza na mpaka moshadha.
Mm.
Naweza na mpaka si mnaona nilikuwa mtu wenyu. Si nimewakilisha mzuri.
Mm.
Huko mlima si mnaona. Lazima nipe tu shamba. You guy naweza kata tu shamba. You guy inaweza ni bamba mbaya. Inaweza ni bamba mbaya.
Yeah.
Lakini acha niseme tu kama wewe ni mbuyu, mtoto akifikisha 18, chorea useme, ama ukirudi useme ati kuna mtoto niliacha.
Mm. Mm.
Mm.
Wewe baki tu uliwacha hivyo bila mtoto,
Yeah, yeah.
Mm.
bila mtoi, because huyo si wako tena.
Mm.
Mm.
Yeah. So hii raya ilipotea hizi miaka zote, so hii ni 34 years. Sasa isharudi, imepata this fully grown sons, eh? Imepata huu mother alistruggle sana kuraise atoi. But sasa kitu ilikuwa funny na story ya hii raya ni ilikuwa vile ilibaki imetrikiwa ndio itokee. 'Cause ilikuwa tu Kabartonjo, inajua pale Kisii iko, inaweza panda basi ya Kisii, Nyamira Express iende itoke Kabartonjo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumbe jo, sikizeni jo reason ilifanya ikarudi.
Kwamba tunaenda kumtafuta huyu mzee, ile familia ingemtorosa tusimpate. Akamwambia ni chakula anapelekewa na serikali. Akawekwa kangale akiongoja chakula. Tukajificha ndani ya gari, wakaenda wakamuita pahali alikuwa. Alipokuja tulitoka ndani ya gari, akafikiri ni chakula, akapata ni watu wake wanatoka.
Mm.
Sikia jo, hii raya imego missing for 34 years na jo a plate of ugali.
Mm. Brought him home.
Bro, so hii raya hii 34 years ilikuwa tagro gani iko inapitia jo?
Eh?
Hisi ni tagro kingine jo.
Hiyo ni ile mbaya. Hiyo ni ile mbaya kabisa.
Mm.
Hiyo ni ile mbaya kabisa. I think hata alikuwa anaona tu aibu kurudi home.
Yeah, yeah.
Juu kama wanaweza mpata na sahani moja ya ugali you guy.
Mm.
Sina maanisha kalikuwa kanamnukia mbaya.
Yeah, yeah. Kuzira jo ilitrikiwa na chakula tu.
Cheki ako na mishipa zingine, you guy, kwa forehead.
Yeah.
Kuna zile mishipa unajua hii ni njaa.
Mm.
Eh, eh. Hata akihojiwa maybe alikuwa like, hey.
Alafu unajua raya, alafu vile tumesema hii raya si budako, si ndio?
Eh, eh.
So mkianza kupigana nayo, ikileta za ovyo, alafu mwanze kupigana, ikuwe inakutandika, uko allowed kuifinya nye
Mm. Mm.
ndio inyenyekee, ama lazima ukumbuke that's where you started from. Started from the bottom, now we're here.
Ah, you guy unaishika tu.
Yeah.
You guy unaigrab tu.
Eh.
Unajua kuwa mbuyu inaisha ukishafika 20.
Mm.
Kuwa mbuyu ukishafika 20,
Mm.
Eh.
kama mi kuna saa for example kuna kadem nilipea ball githerela nipate na mtu mwenye ako mbao. You guy akini grab nyengo.
Mm.
Mm.
The only thing naweza fanya tu ni kuambia, unajua nikitoa hii nguo na kulani. Unajua nikitoa hii trouser, you guy nafungua belt. Wakenya wale hamjaiona laana na macho, ngojeni muone mtu akilaaniwa. Namuonesha kaboksa kichini ya maji. Unaona hiyo rangi?
Yeah.
You guys, the only thing tunakuwaga nayo kama African parents, you guy, ni curse.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Hiyo ndio the threat ile tunakuwaga
Kulaani.
Kasi ya uchi.
nayo na watoi.
Eh.
Unasianga wewe mtu nitakulaani,
Mm.
Sa
nikosee tu heshima kijana.
Mm.
Shida ni afterwards DNA test, you're not the father. So hizo laana, hiyo laana yote
Hiyo laana ifiki. Mm.
Eh.
ilikuwa tu bullshit ile ulikuwa na go through.
Mm.
Mm.
And of course, talking of DNA test,
Ah, yeah.
Mm.
kuna hii study fulani ile ilibaki imefanyika, ilifanyikana alafu ikapata light a lot of Kenyan men wakiendaga kufanya DNA test za watoi zao haupataga mtoisi wako, si
Mm. Mm.
Mm.
ndio?
Mm.
Mm.
So swali ni kama mtoisi wako, after how long should you disown the kid? Because unajua raya si yako kaiko 2 days old, hiyo iko like,
Mm.
Ash.
but mtu imeishi naye for long, 'cause wao madem wamekuwa kikipizi secrets jo,
Guy you. Mm.
Mm.
umeraise raya for 20 years jo,
Mm.
Mm.
unapata jo si mbegu yako jo.
Mm.
Mm. Ah, mimi, like
Hiyo ni yako.
But kama ulikuwa umempenda tu hivyo, I don't think your love inaweza disappear tu hivyo unless wewe uko tu na roho mbaya,
Hiyo ni yako. Yeah.
yeah. Mm.
roho chafu tu.
Mm.
Hiyo ni yako.
Mtu unaweza chukia hapo sasa ni mother yake.
Yeah.
But mtoi sidhani.
Juu hata connect na buda yake
'Cause being
Mm.
hata kuwa kaa wewe.
Mm. Yeah, exactly, yeah.
Yeah.
Alafu kuna unajua kuna design madem utry, eh? Sana sana wenye wanakuanga, unajua sahii like the modern woman anatry kuwa pia na multiple partners. Kuna madem hata ajuangi nini.
Buda nani?
Hata DNA results zikakataa buda.
Hiyo ni shida ingine ako like saa ni nani tena kama si huyu?
Mm.
You know?
Ama kwa kitapepetwa na raya tatu kavu kavu.
Maybe wiki moja, hiyo wiki alikuwa ni target alikuwa na try kufikisha.
Mm.
101 dudes.
So unapata dudes every time inakuanga ni training.
Mm.
Mtu anafuzanga training kitambo.
Mm.
Kiingia kwa nyumba, ushaingia kwa nyumba alafu ndio baba. Tomorrow nini?
Ndio ameshikiliwa kama Mufasa. Ilikuwa Mufasa au?
Eh.
Ambwe ajue budake.
Ukiingia tu mshike mpaka unaomba mshike vizuri.
Mm. Eh, shika mtoto wako.
Mpaka ujaitolewa zile za ati mtu huyu lazima asikie heart.
Mm.
Just ati huo bondo akisikia chest to chest.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, kuna kuwaga na hizo za ovyo.
Kumbe ni budako in training in case.
Mm.
But kuna kit ilikuwa inasemekana
Damu ikatae kusikizana.
Mm.
uza buy kit ya 800 bob, eh?
Aha.
Mm.
Alafu baki umetest nao mtoi. So
Oh.
Ish.
time wife ameleta za ovyo, kamtoi bado kako few days old, na ile time saliva ina drool.
Mm.
Mm.
Achukua tu just enough saliva jo.
Mm.
Unaweka pale jo. Test inatokea not your kid jo. Wife ametokea jo.
Mm.
Anarudi anapata kawe ni raya moto, anapata mtoi akiwa solo jo. Of course don't do that. Hiyo ni it's a joke, it's a joke.
Don't do that, yeah. Yeah.
But sasa hii can remind kuna ile time nani, mnakumbuka kuna time kulikuwa na hii historia Eric Omondi alibaki amekataa mtoi wake na Maribe.
Mm.
Yeah.
Akasema hiyo raya si yake jo.
Mm.
Alafu yeah, alafu kuna time hii raya, kuna raya fulani tangu Oyier.
Walisema si yake ora. Mm.
Aoga pia ni some iko nini dude. Kwa inasema it's so easy kujua kufanya DNA test ya mtoi kwa akiwa small ana drool, unajua all the time.
Mm. Mm.
But sasa ikafanya nikaanza kufikiria, unajua kama kuna kitu moja, the future is AI, si unajua?
Mm.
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 So I try kuimagine jo AI imefika hiyo level ile je unabonga tu nayo, who's the father of the kid, alafu naiwekea ka saliva jo,
Mm.
Mm.
alafu inachapa inaingia kwa internet pale jo. Sasa unajua inaitwa nini?
Database.
Mm.
Inaitwa Safaricom wako na 1 gigabit. Chapa pale ka 1 gigabit, alafu unajua AI haikwambii this is not your kid.
Mm.
So Eric Omondi amemwaga jo, alafu who's the father, vinarudi I T, okay. Itumbi.
Shit.
Ngoja ikianza IT uko like, hey, what is going on? What is going on here, man?
It's a different egg, eh?
Oh, yeah.
It's a different nini. But tukimalizia acha tubonge juu ya tuende US kidogo.
Serious business, eh?
Mm.
Young Thug alikuwa released on Thursday.
Taga.
Hata umesema Thug.
Mm. Taga, taga, yeah.
Yeah, unajua naangalia kitu imeandikwa Thugger Daily jo.
Naitwa Taga.
Mm. Taga taga.
Mm, taga, taga.
Taga Taga ni like the site up.
Taga taga.
As in his name is Young Thug, but now his nickname is Thugger, but they say it twice.
Mm. Mm.
Oh,
Thugger, Thugger.
Thugger Thug.
Mm.
Taga Taga. Oh, okay.
Alafu unajua pia sisi kama
I could be wrong. Mi ni mse wa underground
Yeah.
Tagali.
Eh.
hip hop.
wajaka, unajua ile kwa unamsumbua, Thugger Thugger.
Eh. Mm.
Ananisumbua sumbua.
Oh, not that. Oh.
So hii raya ilikuwa nini? Alibaki amesetiwa on 15 years probation.
Mm.
Alafu sasa time served, eh?
Mm.
So shida ni kusurvive 15 years probation ni hard, eh?
Probation.
Mm.
Ni ngumu, especially states.
Unaona ata survive jo, kwa sababu naona akirudi jo.
15 years.
Mm.
Ah, hiyo ni ngumu. Kama yeye ni taga taga you guy. Sioni.
But sasa in 15 years amekubaliwa ku deal na watu wawili peke yake from his previous life.
Mm.
Mm.
Kuna bro yake, alafu kuna Gunna. So ako allowed to do more music na Gunna.
Mm.
But sasa there's another rule that akifanya this new music haiko allowed kupromote ile gang yake ya kitambo.
Mm.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Mhm.
Rich, rich, you know, rich gang.
Yeah.
Yeah.
So I love music.
So sasa ile, yeah, so vile kwa naitwa Young Thug, inabidi the thug iishe jo.
Mm.
Mm.
Yeah. So hizi sasa
Oh.
Like niggas wanakuanga on dumb shit.
Mm.
yeah.
Unaweza pata iko na barbecue the next day.
Mm.
Kwa saizi mimi nikienda huko.
Like come on, man.
Mm.
Oh.
Mm.
Oh, ati manigi zotoke. Yeah, hiyo ni shida.
Mm.
Yeah.
Utatokea hapo hivyo kaa wako na maguns kwa West.
Mm. Eh, ah, hiyo
Yeah.
Yeah.
atashikwa tu. US kuna kwanga hivyo.
Because mimi unajua nikienda huko naweza baki nimwambia, you know, Obama, yes, from the Luos.
Mm. Mm. Mm.
Your new name is OT or Thug.
Mm.
Time to retire from the bullshit. Abaki ameretire.
Ay, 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 ay.
Kwa hiyo vile mmesema utapata hajakubaliwa maybe ku own weapon, si
Eh.
Mm.
ndio?
Mm.
So kuna fala ataingia kwa ndai yake akiwa na weapon. Alafu unajua ukipatikana tu kwa vicinity unarudi jela.
Mm. Unarudi jela.
So advice ni za advice raya ni ishia, uko na the American passport, you are rich, go live in Europe for 15 years and then come back to America ukiwa na clean slate.
Yeah. Mm. Yeah.
Maenda tu
Hata kuja tu
So I think
Jamaica, yeah.
Ghana. A lot of like the Americans are like finding Ghana to be like their second home.
yeah.
Mm.
African Americans wengi wana move into Ghana.
Yeah.
Kuna wale wanaongea about Nairobi, A few of them.
Mm.
But Ghana ni like that's where they're buying land.
Yeah.
Mm.
So baki umetafuta nchi kama hiyo, ubaki umeishi.
Mm.
Otherwise jo
So
No.
utabaki umejua we si Young Thug
Nasema
badala ya kudu mziki na Ghana,
Whitey.
Mm.
kama uishi Ghana.
Mm. Mm.
Alafu ukue Ghana.
Guna.
Yeah, Guna.
Guna.
Yeah.
Oh shit.
So ira ilipatikana nini, but all the best kwake.
Mm.
Alipata hiyo time served. But sasa story ya mwisho kabisa ni story ya kuna the world's first supersonic jet, eh?
Mm.
Ile itaweza kutravel from London to New York in 1 hour. Inafaa kwenda test flight, eh?
Mm.
Nasikia hiyo from London to New York in 1 hour.
1 hour.
Ah.
Hiyo inamaanisha from Nairobi to New York in 2 hours.
Ah.
Ndio umetoka Thug Rock to the first world.
Mm. Eh.
Mm.
Uko like, hey, hata mind yako ijaadjust, 'cause I feel like hii flight refu waga poa.
Mm.
Uko tu, Thug Rock, Thug Rock, Thug Rock, Thug Rock.
Mm. Mm.
By the time nafika Amsterdam shasahau Thug Rock.
Mm.
But itakuwa like, oh shit.
Shit.
Maybe umetoka India shit throwing festival.
Still thinking.
Ushafika New York hata kabla kama bado unanusa.
Shitty dry off.
Bado kana.
Kananuka bado you guy.
Anakachachisha.
So, unachekiaje?
Ay, ay, ay.
Mnaweza cheki flight?
I mean, anibamba. Ah, of course. Hata ikakuwa shorter.
Yeah.
Mm.
I mean, I'm down.
Mm.
I'm down. Me like long
Oh, okay. You don't you're not afraid.
'Cause
sipendi, mi sipendi nini long distances.
Mm.
Yeah.
I loathe. So hata ile time nile
Sikia mpaka hiyo kizungu I lost.
I loathe. You loathe.
Okay.
Mm.
but sana sana kama niko solo, so unapata most likely wale wase kama una travel to nchi zingine, most likely uko solo.
Mm.
Yeah.
Yeah, so hiyo anticipation na nini, if I would get there faster, I get used to the people there, nini na nini, I mean, go down. Hata ikikuwa 45 minutes the better.
Okay. Okay.
Mm.
'Cause mimi pia ni hivyo.
Mm.
Musemaga nikiwa huko juu, nataka spendagi kuwa huko juu for too long.
For too long.
Mm.
Natakaga tuende, 'cause ile nasikiaga nilikuwa na watch gisho iko inaitwa Seconds from Disaster.
Mm.
Mm.
Iko inakujaga National Geographic jo.
Mm.
Mm.
Yeah, na pia Discovery Channel. That was when like back in the days ile uko unajuaga mpaka show inakamigi saa ngapi.
Mm.
Mm.
So hiyo thing iko inakujaga Tuesdays na Thursdays. So nilikuwa na watch, so kulikuwa na a lot of plane crashes, eh. Sasa unajua with that the engine stalled. Then sasa naenda.
Mm.
So mimi naona afadhali tuende hivi, alafu nibaki nimefika haraka. Zak 1 hour ma 2 hours to New York.
Ai, mi inaweza kuwa poa, but mi naogopa. First of all, sijui ni training gani wase wataenda through ku counter hiyo G-force. Hizo ni hiyo speed ni ajabu.
Yeah.
Mm.
It's too fast. And then inaenda how, like altitude itakuwa aje, 'cause huko juu mandege ni mingi, sijui kama mshaangalia kwa Google muone hizo nini za flights.
Mm.
Mandege huwaga zimejaa huko juu. So hii ikipita hivyo fast haita disrupt hizi zingine.
Oh, traffic.
Oh, huku chini.
Mm.
Haita disrupt like hizi zingine vitu kaa hizo. But man, bado ni mi generally ndege mi huwaga tu inanishtua. Yeah, mi huwaga tu nimeogopa.
Ah, okay.
Mm.
So ukiniambia tena inakimbia mbio hivyo, it's even more
Mm.
Yeah, 'cause Dude of Nare kabla tuambie,
scary.
Mm.
mi unajua pia kile nafurahiaga hivyo. Nasema kama hiyo super nini, hiyo supersonic, hypersonic. Hata ukiangalia unaona engine kaina chapa fire.
Yeah.
So najua tukidedi huko juu tutakuwa tushachomeka.
Mm.
So hata nikijipata hell you guy nishazoea.
Mm. Mm.
Nilikuwa nishafurahi jo kabla nipatane
Yeah.
Ah, eh.
na yeah.
You are hell ready.
So
Unaambia, you're coming in hot.
Mm.
yeah, coming in hot.
Ah.
Yeah. You Dude of Nare?
Ah, mi zi.
Hautaki?
Ah, hiyo zi. Mimi maybe starehe ya meli hivi you guy.
Ai.
Yeah, shit. Fuck that.
Meli tu nakachukulia hapa hivi Mombasa you guy, kana dock pole pole, ni kudock ama kanaitangwaje?
Mm. Yeah, ni kudog.
Kudok ndio kuingia.
Oh, kudock ni kuingia.
Kutoka kuingia inatoka kungoa nanga.
Oh, kung'oa.
Na siku hizi nyinyi mkafanya ikakuwa ni kungoa matako.
Eh, you guy kana ng'oa nanga.
Mm.
Naenda huko juu kabisa you guy, natulia tu sasa.
Mm. Mm.
Napata tu hiyo jua ya Pacific Ocean you guy. Eh, hiyo mbio mimi siwezani nayo.
Hauogopi jo
You guy, man.
Eh, hata hii ndege ingine ya kawaida naona ikienda teke sana.
Titanic?
Mm.
Hauogopi Titanic?
Eh? Ah, si niko nini kwa meli.
Si Titanic kali nini?
Mm.
Eh?
Si kali inaitwa kali
Yeah. You guy, hiyo siku yao ilifika.
inaitwa kali capsize jo.
Mm.
Ah, mi naona tu meli za siku hizi haziwezi capsize you guy.
Nani alikudanganya jo?
Ziko tu sawa. Ziko sawa you guy.
Titanic walidea.
Titanic ilikuwa kitambo, teknolojia ya kitambo you.
Mm.
Walidea jo.
Eh?
Wakasema hii kitu haiwezi jo.
Eh.
Wakaonana na iceberg.
Eh.
Iceberg iko nene jo.
Mm.
Wakabaki wameshangaa.
You guys, sasa nikiona tu iceberg mbele, you guy. Naweza hata kwa captain. Mwambie, do you see the iceberg or is it just me? Because now yeah, because you guy unamwambia tu live. Just be careful, captain.
Alafu unajua nakwambia nini? This is where Leonardo DiCaprio was. Alafu akuulizia Celine Dion, your heart will not go on. Ukipatana nini? But hiyo story imenikumbusha story fulani pia ile nataka kujua opinion yenyu. You feel nini juu ya utu tu Africans hutokea? Tuna build vitu hazi make sense. Because first of all, wacha tu shout out, kuna msee fulani, a certain Kenyan engineer, ana change this old engines, anatoa hiyo carburetor alafu ana do something else. It's some really crazy stuff and it's really good. I need to check out, alafu nitamshout out. Poleni. But sasa wacha tubonge. Niliocheki msee fulani ka UG jo.
Uganda kitengeza helicopter.
Kanatengeneza helicopter jo. Mlicheki jo, kanatengeneza nyuma ya keja.
Nilicheki.
Ati nyuma ya keja?
Yeah, jo. Inatengenezwa jo keja, yeah.
Like a backyard.
So that hiyo helicopter ulionaje?
Shit.
Hiyo ndio kitu mi huoga. I think watu wanafaa kuacha kupatia watu sifa. Hao ni wale wasi walikuwa wanatengeneza zile burungu za smokies hapo akituambia ni magari. Hiyo burungu, hiyo helicopter huo msasa.
Zile BJ50.
BJ.
Yeah, jo. 50 blowjobs.
Ili suck dick you guy, hiyo project.
Yeah.
Hiyo burungo ya UG nakumbuka wase wakitry kumwakishia hiyo kitu.
Mm.
Alafu ikawaka. Unaona tu inachafua tu udongo hapo chini.
Like
Inanguruma.
Ay, ay, ay.
Hakuna kitu ina happen huku juu. Hiyo propeller I move at the speed inafaa kumove na ako ka engine ameweka. I think aliweka burungo ya boda. Si ndio?
Yeah.
Ilikuwa ni yaani.
Alikuwa ameconnect burungo ya boda. So I don't know the kind of like gears alikuwa ameweka ndio unajua of course kuna vile hii ikirotate hivi kuna gears unafaa kuweka ndio zifanye ingine irotate hivi.
Oh. Yeah.
Hii burungo ilikuwa inapole. Hii huku mazima imelia kaa nyuki. Hii ingine unaona.
Ni aerodynamics, eh?
Yeah, jo.
Ay, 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 ay.
Unacheki?
Alafu unaweza kupata ira ya vile kumechukua vitu za gari, unaweza kupata imechukua clutch whatever. Alafu kuna mpaka emergency brake. Aje emergency brake kwa ndege ikistall ni. So Rapture the scientist.
Ay, ay, ay. You guy niliona
Are you supporting the scientist? Yeah.
niliona hiyo ndege jo.
Mm.
You guy ni madebe jo zimechomelewa welding. Hakuna kitu kingine amedua hapo you guy.
Mm.
Ni madebe amechomelea welding. In fact hata vile Zaka anasema hiyo engine haiwezi lift hiyo debe because ni heavy zaidi.
Uh-oh. Eh.
Yeah, but he needs your support.
Eh.
Support naye tutampee but atengeneze kitu ya maana.
Yeah.
Angekuwa kama ule msee.
Hii kitu, hii vitu za Afrika unaonaga mtu ametengeneza mara dinga fulani yenye haieleweki you guy.
Yeah.
Mm.
Ati anajaribu kuenda nayo unapata kuna mwingine nilionaga inashonika kisiagi.
Mm. Mm.
Hiyo ka engine kake ni you guy kamba jo.
Mm.
So unajua ukibuy hiyo gari utakuwa na drive aje?
Mm.
Mm.
Because anasema now this car you guy unaona kana kataa jo. Rrr, vile nini kisiagi washo.
Yeah.
Jo, kama watatengeneza kitu poa, si tutawa support.
But unajua kile tunasahau, Ian alikuwa na work for the county of Laikipia. So ira ilikuwa involved kwa like BJ50 ikidesign hiyo. Ian alikuwa hapo. Alikuwa anambia sisi kama watu wa mlima tutatengeneza gari ya kwanza hapa Kenya. But Ian, hizo nini? Hizo vitu kama helicopter.
Azi, you guy unajua unaweza pata raya ilichizi ilifiatu you guy.
Mm.
Unajua madman quarrels with his tools.
Ay, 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 ay.
Unasupport raya, kumbe raya ilishawaacha you guy.
Nyinyi mnachukua ni engineer.
You guy uchukua ni engineer you guy.
Ay, ay, ay.
Eh.
No, no.
Alafu unajua kitu mbaya, I don't know. Ni ujuzi mwingi huondoa maarifa. Sijui, I don't know.
Mm. Yeah.
Kuna raya zi husoma sana mpaka ina mnaweza kuwa mna support raya fulani yenye iko dunia yake.
Mm.
Msee anaweza support hiyo ni msee fulani
Kwa dunia yake tu.
Mnamsaidia?
niliona Ghana.
Mm.
Ghana msee alikuwa ametengeneza kitu ya kugenerate electricity. Nika like inatumia waves, unajua radio waves kugenerate like energy.
Mm. Oh.
Mpaka nicheki walami wameenda huko hivyo mazee kustudy vile na nini.
Wacha turn into multi-billion because alikuwa anafaa kuipatent before alamu akuje.
Yes.
Mm.
Lazima ukuwe umeipatent jo.
Anafaa but sasa unacheki hiyo time akienda kuonyesha hao walami,
Mm.
Mm.
makarao wa hiyo country
Wamejam.
wanakama wanauliza maswali, hii ni nini, unacheki wanamharass.
So unacheki lazima aende nao wase aambie mazee saizi you have to sijui relax nini nini. So unaona nikawa naifanya in secret, but ilikuwa ni project poa cause basically nini, radio waves zinaweza tumika ka energy. Sijui kama unakumbuka ile time tulikuwa tunaenda kufixingi nini za ghetto radio, Limuru. So hiyo kitu ya inaitwaje, the transmitter, ufai kuiwasha ka uja connect. Uja connect hiyo aerial yake.
Oh.
Cause hiyo frequency hizo sasa radio waves saa ile haziko connected to that thing, zinakuwa ni heat, zina generate heat na ni moto ingine
Oh, zinaweza ichoma. Eh.
Guy.
heavy. Hiyo kitu inaweza waka mkiona hapo hivyo.
Mm. Mm.
So basically huo msee aliweza kutumia hiyo knowledge sasa kujua, oh, we can harvest this.
Mm. Oh, okay.
Sasa ukitengeneza kitu yote energy.
Mm.
Yeah.
Yoga una deal na Opiyo Wandayi.
Yeah. Hiyo raya jo. Opiyo Wandayi jo.
Opiyo Wandayi.
But hiyo kitu inafanya nafikiria hizo ndege waga serious. Juu hiyo ndege ya UG, if I'm not wrong jo, ilikuwa inabidi ikianza, unajua nini, helicopter waga dangerous sana, hufai kuwa karibu na propeller. Kalikuwa kana lazima ukasukumwe. Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.